Bwana, hii ni Binti Nasieku ikiwa ni sehemu ya pili, mzigo mtamu sana kutoka kwake Habiba Mara Moja. Mimi naitwa Ankojay. Sasa bwana, katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo huyu kijana Alvin alikuwa anataka kulazimisha kupata kile ambacho anakitaka kutoka kwa huyu bidada Nasieku. Na katika harakati hizo sasa kijana huyu Alvin alikuwa amempeleka nyumbani kwake huyu msichana wa kuitwa Nasieku, na akawa analazimisha pale kutaka apewe mzigo. Sasa itakuwaje? Ndio tukawa tunajiuliza kwamba je, atafanikiwa kula huu mzigo kwa huyu binti Nasieku au atafeli? Lakini je, hiki kitendo anachokifanya hiki kina faida kweli? Hapana bwana Alvin, hakuna haja kulazimisha kijana wangu. Haya mambo hayalazimishi bwana. Haya mambo unabembeleza, unaomba, unapiga na magoti. Upewe mzigo, upewe mzigo unachukulia kazi rahisi. Kazi ngumu bwana. Mimi mwenyewe Ankojay kila siku watu nawapa masimulizi mashabiki wa kike, lakini sipewi bwana. Kwa hiyo hii kitu naomba, unabembeleza. Wewe vipi? Alvin, watu angusha bwana wanaume. Basi bwana, tupate kuendelea katika hii sehemu ya pili. Kumbuka huu mzigo una sehemu tatu tu. Yaani sehemu ya tatu ndio itakuwa ndio sehemu ya mwisho. Bwana, karibu. Nilimweka kitandani Nasieku na kisha nami nikakaa pale. Nilimwona kama kapata hofu hivi. Nasieku akasema, kwani kaka tunalala kitanda kimoja? Nikamwambia ndio. Kwani mimi si ni kaka yako tu? Sasa kuna shida gani? Tulale tu. Hapana kaka, sio sawa, mimi sihitaji hivyo. Sasa akataka kunyanyuka Nasieku, nikamvuta pale akarudi tena kitandani. Nikamsogelea nikamwambia, sikiliza. Nisikilize Nasi. Mimi bado nakupenda sana. Na mimi leo nimepanga tufungue penzi letu rasmi. Kaka, kwani mimi si nimeshakwambia sitaki, mimi sitaki, na ukinifanyia chochote nitaenda kumwambia mama. Sasa muda huo msikilizaji, mimi kusema ule ukweli, akili yangu ilikuwa imeshahama. Shetani tayari alikuwa ameshanivaa mwilini mwangu. Nikasema hata kama kimwambia mama ni sawa tu, cha muhimu mimi nitakuwa nifanyaje? Nimeshatimiza lengo langu. Kwa nikamsogelea pale Nasieku, nikataka kumbusu akakopesha mdomo. Nikaona lo, uko serious eh? Hutaki kunipa? Sasa hapo nikambana kwa nguvu, nikaanza pale kumlazimisha. Nikamlazimisha kweli kweli, akawa hataki, ila mimi sikujali kusema ukweli. Nikalazimisha pale mpaka nilipotosheka, nikamwachia. Nikamwona analia. Huko akawa anasema unaniumiza, niache tafadhali, unaniumiza, unaniumiza kaka. Sijui nisamee basi, niache kaka, usinifanyie hivyo. Akawa unajua ile. Lakini kiukweli alilalamika tena sana. Ila mimi tayari shetani alishaniingia na mimi sikutaka kumuelewa. Nikachana chana kigauni chake alichokuwa amekivaa. Nikaona pale umbo lake zuri sana. Aisee, anavutia mno. Na sikutaka kumtazama usoni maana nilihisi kabisa kwamba nitamwonea huruma. Nikamtoa nguo yake pale. Nikaona okay, yuko vizuri. Bado sasa akawa anafanya analia. Mimi sikumjali kusema ule kweli. Tayari nilishakuwa sijielewi. Hamu juu yake zilinizidia mno. Nilipotosheka nikamtoa nguo yake ndani, nikafosi sana mpaka nikaweza kumwingilia Nasieku. Nilimkuta maskini Mungu yuko na usichana wake. Kwa mimi ndo niliweza kuutoa usichana wake. Na nilitumia muda mrefu sana mpaka pale nilipoweza kuridhika, nikamwachia. Damu kama zote maskini ya Mungu. Hata kusogea hivi hawezi. Unajua sasa hapo ndo nikaanza kujisikia vibaya. Lakini sikuwa na cha kufanya zaidi ya hiki. Maana hakuwa ananitaka mimi. Na mimi nimeshamsubiri sana na nampenda sana. Sasa kama tulishindwa kuelewana ndo maana mimi nimeamua kufanyaje? Kufanya kitu kama hiki. Nilivyomaliza nikamnyanyua pale kisha nikamweka kitako, akawa hataki. Hata kumshika hivi hataki, akawa analia sana. Kusema ukweli sipendagi kabisa kuona machozi ya Nasieku. Nasieku akaniambia pale, kaka, kwa nini umenifanyia hivi? Kwa sababu sina kwetu, kwa sababu sina wazazi, au kwa sababu mnanisaidia na ndio maana umeamua kunifanyia hivi? I say, nilijikuta machozi yananitoka kwa sababu sijafanya hivi kwa sababu hizi. Ila nampenda sana huyu binti, yani sana tu.
Nikamsogelea nikamwambia, sikiliza Nasieku, kwa sababu nakupenda na ndio maana nimefanya hivi. Sababu ulishindwa kunielewa Nasieku, nakupenda sana mwenzio. Please. Hisia zangu ni nzito sana juu yako. Please mamangu, usiwe hivyo. Na usiongee hivyo tena. Wewe ni mwanamke wangu sasa. Nakupenda sana Nasieku. Hakuna mwanamke mimi ninayempenda kwenye hii dunia kama jinsi ninavyokupenda wewe. Please Nasieku. Upendo gani wa kunibaka? Wewe unipendi, ni mwongo. Na asante kwa ulichonifanyia. So umeshapata ulichokuwa unakitaka, naomba nirudishe nyumbani basi nikapumzike. Nikasema Nasieku, hebu tulale mpaka kesho kisha nitakurudisha nyumbani. Sasa hapo bado akawa analia. Nikachukua taulo nikamfunga. Nikataka nikamwogeshe ila alikataa. Yeye kuwa hataki. Kwa hiyo nikaforce nikaenda kumwogesha hivyo hivyo. Huko akawa analia tu. Da. So siri, unajua kuna muda nilikuwa naumia na kuna muda niliona kwamba mimi ndo niko sahihi. Basi siku nzima hatukulala. Na siku ni analia tu mpaka na mimi sasa nikawa nalia sasa. Yaani nikajuta kwa yale ambayo nilimfanyia. Yaani alilia mno, nilimbembeleza kweli kweli, niliomba msamaha sana, ila Nasieku hakutaka kabisa kunielewa. Kabisa kabisa. Da. Basi tulikesha mpaka asubuhi. Nasieku hakulala hata kidogo. Nikamwambia asubuhi akaoge, akagoma. Nikakumbuka jana mimi nimemwekea ndani. Na huyu binti ana ndoto zake. Da. Bwana chapu ilibidi nitoke kwanza nikamfungia kwa nje asije akanitoroka. Nikachukua gari nikaenda kumchukulia vidonge vya maumivu. Nikamchukulia na vidonge vya kuzuia mimba. Nikarudi chapu. Nilimkuta pale amenyamaza, ametulia kimya. Nikampa vidonge pamoja na maji. Nikamwambia meza. Oh, hivi vya nini? Nikamwambia vya kuzuia mimba. Nasieku please kunywa. Si unajua kwamba una ndoto zako, sitaki tuharibu. Nasieku akachukua vile vidonge akameza, nikampa na maji, akapokea na akanywa. Basi nikamwagizia pale nguo sasa. Maana ile ya jana si nilikuwa nimemchania wakati na force mchezo. Kwa nikabaki namuomba sana msamaha, ila wala hata kunijibu. Na wala hakutaka kabisa kunisikiliza. Bado nikajua huyu ana hasira tu. Na nikaamini kwamba haya tutayamaliza tu. Baada ya muda, si nilikuwa nimemwagizia nguo, kwa yule nilomwagizia nguo akawa amefika. Nikachukua nikalipia pale, kisha nikamletea ndani. Nikamwambia Nasieku, hebu vaa basi. Vaa nikurudishe nyumbani. Sawa. Kwa kweli akachukua zile nguo akaingia nazo chooni. Yaani bado anajificha wakati jana mimi nimeshaona kila kitu. Haya, sawa bwana. Akatoka pale alikuwa ameshavaa. Nikamshika pale mkono lakini hakutaka. Ikabidi nikaze tu kumshika mkono, nikatoka naye mpaka nje, nikaingia naye katika gari. Nikaanza sasa safari ya kufanyaje? Ya kurudi Mbweni. Bado hakuwa sawa. Alikuwa analia tu mpaka nikawa najisikia vibaya. Ila nilikaza tu. Nitafanyaje? Tukafika mpaka home, nikamwambia Nasieku, nakupenda sana. Na mimi sijafanya vile kwa maana nyingine. Ni kwa sababu nakupenda sana. Na najua jana hisia zilinizidia. Yaani kwako nilikuwa sijiwezi. Please naomba unielewe. Hapo Nasieku alibaki kimya, yaani kama vile hanisikii hapo. Lakini macho yalikuwa yamevimba mno. Ilibidi nitoe pesa mfukoni nikampatia, akakataa. Yaani alikataa kupokea. Nikaanza kuona kazi sasa mimi ninayo. Nikamshusha nikaingia naye ndani. Kwa bahati nzuri mama hakuwepo. Kwa hiyo Nasieku akapitiliza moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Nikajua huyu kaenda kulia huko. Na mimi sikutaka kukaa tena, nikasepa zangu kazini. Ilipofika jioni nikampigia simu mama. Nilitaka kujua hali ya Nasieku. Mama akaniambia, Nasieku anaumwa. Nimemleta hospitalini, wewe umemrudisha na homa, hukuona hilo? Nikasema hapana mama, mimi nimemrudisha vizuri tu. Basi nimemkuta na kahoma kakali mpaka muda huu unapozungumza nawe amevimba tu macho. Ndio tunatoka hospitalini hapa. Hapo mimi nikajua Nasieku labda hiyo homa imekuja baada ya kufanyaje kulia sana. Nikaona okay, Acha nimwache kwanza hata wiki moja hivi ndo niende nikaongee naye. Huenda labda hasira zake zitakuwa zimefanya, zimepungua, zimeisha. Basi nikakausha tu kama wiki hivi. Niko zangu busy na kazi. Japo namwaza sana Nasieku. Na nampenda sana, lakini yeye hajui. Basi nikawa naongea na mama kumuulizia hali yake. Mama aliniambia kwamba anaendelea vizuri tu. Nikasema sawa mama. Basi mama akaniambia kwamba ameshamwanzishia pre-form 5. Nasieku anaenda na kurudi na sio mbali sana na nyumbani. Nikasema sawa mama. Basi mimi kama baada ya wiki moja ndo nikaenda sasa nyumbani. Nilimkuta Mise Sebleni, yule house girl. Nikamuuliza Nasieku yuko wapi? Oh, siku hizi Nasi mtamwe, ushaanza kumfanya mtoto wa watu eh? Ushaanza kumfanya mtoto wa watu eh? Unajua mimi sikutaka hata kuongea na Mise. Yaani Mise sijui ubi ese, nikaenda zangu chumbani kwangu. Nikaona hapana, ngoja kwanza niende kwa Nasi, nikagonge. Nikamgongea mlango. Nikasikia nasema, "Da Mise, pita, mlango uko wazi." Basi mimi nikaingia mpaka chumbani. Nikakutana ametoka kuoga, amevaa taulo tu. Sasa naye akabaki amesimama anaangalia. Na mimi namwangalia tu. Nikamsogelea, nikamshika kiuno. Nikamuuliza unaendeleaje? Hapo Nasieku akanisukuma, kisha akasema sitaki hiyo michezo yako. Ulichokifanya hujatosheka kwani? Nikamwambia bado Nasieku. Labda uwe wangu milele na milele. Ndio nitatosheka, please. Sitaki kaka, naomba uniache. Sitaki. Sasa hapo mimi nikawa nishavurugwa na nataka kumbusu, ila nikasikia sauti ya mama inamuita, Nasi, we Nasi mwanangu. Mwanangu. Sasa hapo tena mama ndo kama anakuja huku chumbani kwa Nasieku, ndio nikamwacha. Nikakaa kitandani kwake na yeye akavaa pale gauni lake haraka haraka. Mama aliingia bila hata hodi. Alinikuta mimi nimekaa kitandani kwa Nasieku nacheza chezea pale kitabu. Mama akasema, "Oh, kumbe umekuja unaongea na dadako?" Nikasema ndio mama. Haya, mimi nilitaka kumuuliza Nasi leo masomo yaliendaje? Ah, yalienda safi mama. Haya, sawa, endeleeni kuongea na kakako. Basi mimi hapo mama alivyotoka tu, mimi sikutaka maneno. Nikafunga ule mlango. Na kisha nikawa namsogelea Nasieku. Nasieku akasema, napiga kelele, napiga kelele unanibaka staki. Nikamwambia sawa, piga tu kelele. Hapo Nasieku akanyamaza kimya, nikamdaka kwa nyuma. Nikawa nimemkamata kile kiuno chake akawa hataki, anajitoa. Mimi nikamshikilia na kisha nikaanza kumfanya kama nafanya naye mapenzi vile, bila hata kutoa nguo. Nikamwinamisha akawa hataki. Ila nilimbana nikafanya hivyo hivyo huku nikawa nimemshika mongo yake mpaka nikajichafua ndani ya suruali yangu. Hapo ndo nikamwachia sasa. Oh, kaka sipendi tabia yako, nitamwambia mama ya kwamba unanitumia kimapenzi. Sema. Mwambie tu. Hapo nilimwambia Nasieku na kisha nikaingia bafuni kwake nikakoga. Na kisha nikaacha pale nguo yangu ya ndani. Nikamwambia ufue hiyo. Hiyo ni nguo ya ndani ya mume wako. Kwa nikatoa pesa nikamwekea pale pembeni. Nikasema hii pesa ya kutumia ukiwa unaenda huko unapojifunza masomo yako pre-form 5, ila kuwa makini. Nikijua unazingua ndio utanijua mimi ni nani. Hapo Nasieku alibaki tu kimya ananiangalia kwa hasira kweli kweli. Sasa mimi hasira zake zitanisaidia nini? Basi bwana, mimi nikasepa zangu. Kuanzia hapo maisha yangu mimi na Nasieku ndo ilikuwa ya aina hiyo. Alikuwa hanipendi yani. Akiniona hivi ananyanyuka anaondoka zake. Na nikitaka kumtoa out akawa hataki tena. Yaani hakuwa anataka kusikia chochote kile kutoka kwangu. Kiukweli mimi nilikuwa naumia sana. Sababu mimi mwenyewe nampenda, yani nampenda kweli. Tena nampenda sana tu. Yaani sana tu. Basi ikafika mpaka muda anatakiwa kwenda shuleni sasa. Safari hii mama alipanga kumpeleka shule moja ipo Arusha huko ya kidini. Ila ni shule ya jinsia moja. Na hiyo shule ni wanawake tu. Ndo akataka akasome huko form 5 na form 6. Ila ndo hivyo akawa hataki kuonana na mimi kabisa kabisa. Nikawa navunga tu. Msela sasa mimi nitafanyaje? Nikimbananisha ndo hivyo. Nakuwa na force na yeye hataki hata. Sasa kuna siku sasa hiyo nilikuwa nimeenda home mida ya mchana hivi. Nilimkuta mama, nikawa naongea naye pale. Ila ulipita muda tangu nifike, unajua sikuwa nimemwona kabisa Nasi. Nikauliza mama, Nasi yuko wapi? He, jamani, house girl yule akadakia. Oh, yuko chumbani kalala, anaumwa, anasema hataki usumbufu.
Unajua nilimkata jicho Mise. Mise ni chaumbea huyu. Kisha nikanyanyuka pale. Mama akaniambia, we, si umwache apumzike. Nikamwambia mama, naenda mara moja tu kumwangalia. Mimi nataka kuondoka. Haya, sawa. Basi mimi nikaenda mpaka mlangoni kwa Nasi. Si nikawa nasikia pale kama anaongea na simu. Mpaka nikajiuliza Nasi kwa na simu kwani? Nikatulia nikawa namsikiliza vizuri pale mlangoni. Nikawa namsikia Nasi kwa anasema, mimi sitaki bwana. Kwa sasa labda univumilie Miki. Yaani anaongea na Miki, unajua nilimind. Nilimind nusu nife yani. Mimi kwangu alifanya nikazia. Alafu kuna mtu anaitwa Miki anamwambia mvumilie. Awe, nikaingia kwa hasira zote. Alikuwa kwa kitandani akashtuka, alafu simu akaiachia kwa nyuma. Nikamwambia una simu nao? Una simu na sisi ndio? Oh, hapana sio ya kwangu. Nikamwambia ya nani? Ni rafiki yangu amenipatia mara moja. Nikamwambia unaongea na nani? Nani unaongea naye kwenye simu? Hapo akabaki kimya. Nikamwambia Nasieku nakuuliza, unaongea na nani kwenye simu? Ni rafiki yangu. Nikamwambia okay, nipatie hiyo simu. Nasieku nimekwambia nipatie hiyo simu. Oh, kumbe hunijui eh? Eh? Sasa wakati nimezubazuba pale, Nasieku akakimbilia chooni. Akaitia simu kwenye tundu la choo, alafu akaflash. Nilimind. Nilichukia. Nikamwambia ulikuwa unaongea na bwana wako. Si ndio manake? Ulikuwa unaongea na mume wako, si ndio? Nasieku umeanza kuwa mjeuri eh? Bane, niache na maisha yangu, usinifuatilie. Wewe kunijibu hivyo. Oh, nilimkata mabao mawili yangu papa. Akapiga kelele. Nikamwambia wewe. Wewe unanijibuje mimi? Nakuuliza Nasieku, wewe unanijibuje? Oh, nisamee kaka, ni rafiki yangu tu. Nikamwambia kama rafiki yako kwa nini sasa umeenda kuitia simu chooni? Nakuuliza wewe. Oh, nisamee kaka, sitarudia tena. I say. Yaani mimi hanitaki. Ila kuna ambao yeye anawataka. Tena mpaka anawaambia wamgoje ngoje. Hivi angeniambia mimi nimgoje, mimi ningeshindwa kumgoja. I say nikavua mkanda wangu. Oya, nilitandika. Nilimtandika kwa hasira, nilimpiga kwa hasira sana mpaka sana tu. Mpaka mama ndo akaja pale kunishika. Mama naye alikuwa analia sasa. Mama akaniambia kwa nini unampiga? Kwa nini unampiga? Hata kama amekosea ndo umpige mikanda. Eh? Unampiga mikanda kama mwizi. Unampiga kwa hasira mpaka mimi niko sebuleni nasikia. Mimi muda huo sasa msikilizaji nilikuwa nina hasira. Hasira iliyochanganyikana na wivu wa mapenzi. Plus hasira za kunijibu mimi ujeuri. Huyu ameshaanza kudinywa nini na watu wengine? Mbona anakuwa na kijeuri hivi? Pale pale nikamwambia Nasieku, hatujamalizana. Utaniambia tu ulikuwa unaongea na nani? Hapo Nasieku akabaki analia tu. Jamani nilimtandika kisawasawa. Pale nikaondoka zangu na hasira. Moyo ulikuwa unaniuma kinoma noma. Nampenda sana huyu binti, alafu ananijibu vile, maana yake ni kwamba hanipendi ama ni vipi? Mbona mimi namhitaji sana Nasieku? Lakini nitaweza kweli bila yeye mimi? Sio kweli. Najiona kabisa siwezi. Basi nikarudi kwangu nikiwa nina hasira sana. Yaani sana tu mpaka nikaagiza kwanza bia kwanza nipige kwanza nishushe ile pressure niliyokuwa nayo. Kweli pale zikaja bia za kutosha. Nilipiga bia hii siku kweli kweli, nilikunywa. Yaani mpaka usiku niko tungi. Alafu sikusema na mtu, nikapanda kitandani nikalala zangu. Nilikuja kuamka asubuhi pombe zimekata, nikaenda zangu kuoga na kisha nikavaa nikaelekea zangu kazini. Mida mchana mama alikuja dukani. Alikuja dukani kwangu nikamkaribisha vizuri tu. Akaniambia njoo katika gari tuongee. Basi mimi nikaenda katika gari lake. Mama akaniuliza, kwani Nasieku alikukosea nini mpaka umpige namna ile? Hapo nikamuelezea mama ya kwamba nimemkuta na simu tena anaongea na mwanaume, na nilipomuuliza akaenda kutupa simu chooni. Sawa, amekosea, ila haikupaswa kumpiga vile. Si sawa. Maana Nasieku sio mdogo wako wa baba mmoja mama mmoja, ni binti ambaye tumemsaidia tu. Unavompiga vile anaweza kahisi ya kwamba tunamnyanyasa, kumbe wala sio kweli. Ulitakiwa kumuonya tu.
Kwa sasa Nasieku yupo kwenye foolish age. Na ndio maana yuko hivyo. Na ni binti mzuri sana. Vijana wanamsumbua sana. Kwa hiyo hiyo ni kawaida. So anahitaji elimu zaidi ya yeye kuweza kujitambua. Na wala sio kumpiga. Jana nimeongea naye sana tu na ameomba msamaha na amesema kweli alikuwa na simu. Lakini sio hiyo tu. Alipewa simu nyingi tu na vijana huko alipokuwa anasoma pre-form 5. Zote amenirudishia. Mama akazitoa zile simu, zilikuwa ni simu 3. So na ile aliyoitia chooni, maana yake ni kwamba alikuwa na simu 4 ndani. Nikaziangalia zile simu ni smart. Na zile ni smart zile za bei rahisi tu. Mama akasema so usirudie tena. Hata kama kikosea nini usimpige. Nikasema sawa mama. Nimeelewa mama. Ila hiyo pre-form 5 hiyo naomba aache. Ataenda kusoma shule. Nimeshamueleza hilo. Hatoenda tena, atabaki nyumbani mpaka muda wake wa kwenda shule utakapoweza kufika. Nikasema sawa mama. Hapo nikashuka kwenye gari ya mama, nikamwacha mama anaenda zake kazini, mimi nikaingia dukani, nikawa zangu niko busy tu na kazi zangu. Nikiwa niko pale nikamwona Nasieku anaingia pale. Unajua paka moyo ukafanya pa. Akaja mpaka nilipo akanisalimia. Nikamuitikia na kisha nikamuuliza, umekuja na nani? Nimekuja mwenyewe. Umeaga nyumbani? Hapana. Ila nilikuwa nataka kuongea na wewe kaka Alvin. Uongee na mimi kuhusu nini? Mpumbavu mkubwa wewe. Hapo Nasieku akabaki kuwa kimya, anaangalia tu chini. Maskini Mungu, akapiga magoti bwana dukani kwangu akaanza kulia. Nikaona Nasieku atanijezea watu hapa. Nikamnyanyua chap na kisha nikamchukua nikaenda naye mpaka kwenye gari langu. Nikamuuliza, unataka nini? Nisamehe kaka Alvin. Jana nimekujibu vibaya ila sitarudia tena kaka. Nikamwangalia. Unajua sipendi Nasieku alie kabisa kabisa sipendi. Nikamuuliza mama jana kaja akanionyesha ulikuwa na simu nyingine ndani. Kakupatia nani? Hapo akaniambia kwamba wanafunzi wenzake wawili na mwalimu mmoja. Nikaona hapa kazi ipo. Nikamuuliza kwa hiyo umewakubalia si ndio? Na ndio maana mpaka wamekupatia simu. Hapana, sijawakubalia. Kikweli nikamwangalia sana Nasieku. Nikamsogezea kwangu na kisha nikambusu maeneo machoni mwake. Na lakini siku hii hakubisha kabisa. Alitulia tutuli. Nilipona katulia, nikapeleka sasa mdomo kwenye mashavu yake nimbusu. Akawa ametulia tu kimya, japokuwa hakuwa anafanya kitu. Ila alikuwa ameniruhusu mimi nifanye vile ambavyo mimi nataka. Aisee, nilijiona mshindi. Nilimpiga busu vizuri tu na nikaanza pale kumshikashika mwilini mwake. Nikaona anajinyonga nyonga sana tu yani. Nikaona yes, mtoto amekolea huyo. Nikamwacha pale. Akawa hataki hata kunitizama. Nikatoa gari faster nikaenda naye home kwangu. Basi nikiwa naenda akawa ananionea aibu. Nikajua yes, huyu amekubali kuwa na mimi. Ila tu anashindwa kuniambia. Basi pale nilipofika tu home nikambeba, wala hata kusumbua, nikaingia naye mpaka chumbani. Nikamuuliza Nasieku, uko tayari kufanya hiki kitu na mimi? Hapo Nasieku alibaki kimya, anaangalia tu chini. Nikajua basi mtoto huyu kaelewa mchezo bwana. Basi nikaanza pale kumwandaa tena. Nikamtoa pale gauni yake, nikapinduka naye bwana. Alinisumbua sumbua sababu si bado hajazoea mchezo. Ila nilihakikisha kwamba naburudika na mimi na enjoy sana tu. Tulipomaliza nikaona ananionea aibu kama zote. Hataki kuniangalia. Nikamwambia wewe, hebu acha mambo yako bwana. Sasa unaona aibu nini? Hebu niangalie basi. Yaani hapo hata hawezi. Nikasema sikiliza, mimi ni mume wako. Unaelewa eh? Mimi ni mume wako. Lakini kaka, mama akijua je? Si hata nikasirikia. Nikamwambia hawezi bwana kukukasirikia. Mimi ni mwanaume na wewe ni mwanamke. Na sisi wala sio ndugu. So ni mambo tu ya kawaida, unaelewa nasi? Hapo Nasieku akaitikia kwa kichwa kuashiria kwamba ndio ameelewa. Nikamwambia ukienda shule ukawe makini na utambue kwamba umemwacha mtu huko anakusubiri. Nadhani unaelewa nasi. Hapo Nasieku akaitikia kwa kichwa kukubali. Ndio nikasema Nasieku nakupenda sana. Nakupenda sana mwenzio. Basi Nasieku akacheka na kisha akasema nakupenda pia mimi kaka. Nikamwambia sio kaka bwana. Niite Alvin basi. Inatosha. Hapo akacheka akasema lakini wewe si mkubwa sasa. Nikamwambia basi niite mume wangu. Hapo Nasieku akacheka vibaya mno akasema sawa mume wangu. Jamani nilifurahi sana, sikuamini kama niko na Nasieku. Na tena tuna furaha sana. Na tumefurahia sana tena. Nikamwambia Nasieku hebu jiandae nikurudishe nyumbani. Maana si hujaga. Akasema ndio.
Hiyo ilikuwa ni mida kama saa 12 za jioni. Basi kweli tukaingia bafuni kukoga, basi tukaogeshana pale sana tu, japo yeye ni mwoga mwoga, bado ana ile ananiogopa mimi. Mimi sikumuogopa, nilimwogesha mwanzo mwisho na yeye akaigaiga hivyo hivyo kimtindo mtindo. Basi tukatoka zetu pale tukavaa, nikatoka naye kumpeleka nyumbani. Nilimchukulia pale vidonge vya kuzuia mimba, nikampatia na maji ya meza. Na kweli alimeza, na kisha nikadrive mpaka nyumbani. Alikuwa ananionea aibu. Nikiongea naye yani haniangalii kabisa, ila na siku bara. Basi tulipofika home kweli mama hakuwa amerudi. Nikampa pesa akapokea. Leo na asante juu akanipatia, na busu juu la mdomoni akanipatia. Na kisha akakimbia chumbani kwake bwana. Basi mimi sikukaa sana, nikasepa zangu kuja kwangu. Kwa hiyo nikarudi nyumbani, lakini nilirudi nyumbani siku nilikuwa nina raha sana. Yaani nilitamani ningemnunulia simu ili usiku tuchati. Sio siri, kila nikikumbuka penzi lake na alivyokuwa analia kwa utamu, nilijikuta nacheka tu mimi mwenyewe kaa chizi. Sio siri, nilijikuta Nasieku ameniingia sana kusema ukweli. Yaani sana tu. Basi bwana, kwa hii wiki ambayo alibakisha kwenda shule, nilienjoy sana na Nasieku. Yaani kila siku nilikuwa namchukua. Muda mwingine nakaa naye dukani tu mpaka tunatoka ndo namrudisha nyumbani. Na kila nikitembea naye nilikuwa nampa vidonge vya kuzuia mimba. Maana mimi kutolea nje nilikuwa siwezi kabisa. Na kuvaa sijui kinga kwangu, mtoto mtamu kama huyu navaje sasa kinga? Wallahi sio kweli, uongo. Na mtoto naye akawa anakolea kinoma noma. Kuna muda tukiwa tuko dukani ananilazimisha turudi nyumbani. Yaani yeye mwenyewe ndo anataka turudi nyumbani. Mimi nakuwa namuelewa kwamba anataka tu, ana lolote. Basi narudi naye, nakuja na enjoy naye hivyo. Basi naye analilia kweli kweli. Akimaliza nampa vidonge vya kuzuia mimba. Yaani nilikuwa nina boxi kabisa nilinunua kwa ajili yake. Kiufupi tulipendana sana. Japo nahisi mimi nilizidi sana kumpenda kuliko yeye alivyokuwa ananipenda mimi. Na kikubwa kilichokuwa kinanitesa ni wivu. Nilikuwa na wivu kinoma yani. Yaani sitaki asalimiane hata na mwanaume. Na mwanaume akimwangalia sana mimi na mind wewe mwanaume, kwa nini unamwangalia sana nani na si kwangu? Yaani kama ndipo karibu hata kumfokea pia namfokea huyo jamaa. Yaani sikuwa nataka mwanaume yote amsogelee Nasieku. Sijui ulikuwa ni wivu aina gani sasa. Basi ikabaki siku moja aende shule. Na mama ndo alisema kwamba atampeleka. Nikasema sawa. Kwa nikamfanyia pale shopping kubwa ya shule. Yaani alipata kila alichokuwa nakitaka, hata na zaidi. Na kisha nikarudi naye ghetto. Huko ndo tuliagana. Tulitiana kweli kweli. Hapo Nasieku sasa ilikuwa kidogo ashaanza hata na kunizoea. Akawa amepunguza ile hali ya kuniogopa kidogo. Na mchezo ameshaanza kufanya kuzoea. Kwa hiyo tulifanya haswa mpaka majira saa 3 siku nimemwachia. Alafu kesho yake ndo anaenda shule saa 10 alfajiri ndo ataanza safari na mama. Yaani nikitoka kiunoni mwa Nasieku nikupokea tu simu. Ilikuwa ni simu ya mama. Nikamwambia, "Hey mama, mpo wapi lakini si unajua kesho huyo ana safari? Eh? Tena safari yenyewe ni mapema sana. Hebu mrudishe bwana, unamrudisha saa ngapi na atapumzika saa ngapi lakini? Hebu acha kumzurulisha bwana." Nikasema mama, nipo naye hapa Mlimani City, namchukulia kuku narudi naye. Hebu fanya haraka bwana we. Nikasema sawa mama. Basi nikaweka pale simu pembeni. Nikamwambia mama anasema nikurudishe. Sawa mrembo wangu. Hapo Nasieku akaniangalia kwa jicho la kulegea, akionyesha yeye kwamba bado anataka. Nikawa nimeshamuelewa, nikamdaka, nikaendelea na kazi mpaka majira ya saa 4 ndo nikawa tumeachana. Akameza pale vidonge vya kuzuia mimba na kisha mimi na Nasieku tukakoga pale haraka haraka na kisha nikaanza safari ya kumrudisha nyumbani. Niliendesha gari kama kichaa. Maana ilikuwa niko tayari nje ya muda na kweli sikuchukua muda mrefu ikawa tumeshaingia nyumbani. Tukashusha pale vitu vyote nikaingia naye ndani. Nilimkuta pale mama akawa amekasirika kweli kweli. Akasema ni mpaka sasa hivi umemzurulisha mwenzio. Hujui kwamba tuna safari kesho saa 10 alfajiri? Nikamwambia samahani mama, foleni zimechangia pia. Basi Nasieku akamsogelea pale mama akasema mama samahani, tulipitia kuchukua na kuku nyie. Nasieku kashajifunza uongo. Basi mama akanisema sana mimi. Maana Nasieku ni mdogo, mimi ndo nampelekesha. Basi mimi nikakausha tu pale kimya, nikamwaga tu mchumba, nikamsihi sana akapambane na kusoma. Basi nikaona okay, anataka kulia. Nikamwambia bujikaze basi, usilie. Mimi nipo na nakungoja. Akasema sawa. Kwa nikamwaga pale afu mimi huyo nikasepa zangu. Niliumia pia kukaa mbali na mchumba wangu. Ila nikajua kwamba anaenda kusoma tu. Na akirudi maisha yanafanyaje? Maisha yataendelea. Basi bwana, kweli kesho yake mimi niliwasiliana na mama na aliniambia tayari ameshafika Arusha na amemkabidhisha Nasi shuleni.
na kesho ataanza safari ya kurudi. Mimi nikasema sawa mama. Basi bwana, ikapita muda tu, mimi napambana na kazi zangu Nasieku yuko zake shule na maisha yanaenda. Sasa bwana, kulikuwa kuna dada mmoja hivi ni mrembo tu. Huyu dada alikuwa na duka la mafuta. Mafuta ya wadada, sijui niseme Roshan, I don't know. Yani ndio hivyo tu, alikuwa na duka la kuuza mafuta. Huyu dada bwana alikuwa anaitwa Happy na alikuwa ananionyesha dalili zote ya kwamba mimi anafanya nataka. Mimi sikuwa na mpango naye, alafu mimi si handsome na hela. Lakini mimi sikuwa na mpango naye kabisa, yani akili na moyo wangu vyote vipo kwa Nasieku. Kuna siku sasa ilikuwa jioni, nilikuwa natoka kazini. Basi huyu dada bwana naye alikuwa anafungua duka lake, akanisalimia. Mimi nikamuitikia vizuri tu. Akaniambia, "Samahani Alvin, naomba unipatie lift naelekea Mwenge nyumbani. Leo sijaja na gari kabisa." Nikasema, "Oh basi fresh, twende." Basi kweli nikashuka naye mpaka chini, nikaingia naye katika gari yangu. Basi mimi nikaanza pale kudrive. Akawa anajipigisha pigisha sana story, mara oh, mara Alvin, kwani wewe unaishi wapi? Mara oh Alvin, unajua wewe ni handsome. Oh Alvin, una sauti tamu kama yule msimulizi Ankojay Simulizi. Oh, mpaka nikajuta yani kumpakiza kwenye gari yangu. Yaani mambo kibao. Basi mimi nikampitisha mpaka Mwenge, nikamwacha hapa. Akaniambia, "Oh asante." Nikamwambia okay poa. Nikanyosha mpaka kwangu. Na hapo nikiona kitu kizuri cha kike, iwe ni nguo ama kiatu au chochote kile, lazima mimi tu nitamchukulia Nasieku. Lazima. Nakuja namwekea tu nyumbani. Najua akirudi kutoka shule atavikuta. Yaani Nasi alikuwa mbali, ila nilikuwa namuelewa vibaya mno. Basi bwana, nilipofika home nikakoga na kisha nikapanda zangu kitandani kwa ajili ya kufanya kupumzika. Simu yangu ikaita bwana. Kucheki namba ilikuwa ni ngeni. Nikapokea nikasema halo. Nikasikia pale sauti ya Happy. Halo Alvin. Nilikuwa nakuuliza umefika salama? Du. Kwanza mpaka nikatabasamu, maana nilikuwa nimeshamuelewa huyu dem anachokitaka kutoka kwangu. Nikamwambia nimefika salama, sijui wewe. Oh, nilizani umelala na kusumbua. Nikamwambia wala. Mimi niko fresh tu. Ah, sawa basi. Haya, nakutakia usiku mwema kipenzi. Nikamwambia nawe pia. Nikakata simu kisha nikalala zangu. Kiukweli huyu dada kazidisha shobo sana. Kazidisha sobo tena. Kazidisha shobo sana na mimi. Yaani sana tu. Siku hiyo sasa, nipo zangu niko busy dukani. Yaani niko zangu busy tu. He, sakaingia Happy. Nikamkaribisha nikamuuliza, vipi unahitaji simu? Ah no. Nimeona tu nije kukaa tu na wewe hapa. Nikamwambia okay poa, karibu. Nikajua dukani kwake akamwacha mfanyakazi wake. Basi akakaa sana pale dukani kwangu huku akawa ananiangalia jicho la tamaa. Nikaona huyu mtoto huyu anautaka huyu. Mtoto anautaka, mtoto anautaka, mtoto anautaka, mtoto kautaka na mtoto utaupata, mtoto utaupata tu, mtoto utaupata kwa dakika zako unautaka. Mimi ndo Alvin, unijue wewe. Basi mimi nikacheka tu. Akasema hivi, Alvin, hatuwezi kwenda out this weekend? Nikacheka nikamwambia tunaweza. Kwa nini siwe? Kwa nini isiwezekane? Oh, sawa basi nitafurahi sana kama hii weekend tutakuwa pamoja. Nikamwambia okay sawa, tutakuwa pamoja wala tusijali. Basi akafurahi, akasema okay poa, usiniache basi maana leo sijaja na gari yangu. Nikamwambia usiwaze. Nenepa tu kipenzi. Basi nikaona huyu mtoto mbona kama vile anajileta yeye mwenyewe. Alafu mimi kumwacha mtu unajua itakuwa ni dharau hii. Hebu bwana hakuwa na shepu kubwa, ni kadada fulani hivi kapo simple tu kama kamodo, ila ni mkali tu na kanajua kuvaa sana tu. Kina swaga swaga vibaya mno. Nikaona toto kabisa huyu, eh? Naona anamtaka huyu alafu alimwache, sio kweli bwana. We. Basi wala bila kutoka mimi nikapita zangu dukani kwake. Nikamwambia bwana mimi ndo nasepa. Ah jamani nami ndo nilikuwa nafunga hapa, please twende basi wote. Nikamwambia okay sawa. Basi nikamchukua mtoto ananukia huyo sio poa. Nikaona da, si atanitunuku huyo. Na hivi nina hamu, nilikuwa sijafanya kama wiki hivi. Sio kwamba alivyoondoka Nasieku ndo nilikuwa sifanye mapenzi, sio kweli wewe. Nina mashaka kama yote. Vipolo tu vipo kibao. Mi kusema kweli huo uaminifu bwana sina. Ila natamani sana Nasieku awe mwaminifu kwangu. Tatizo hilo. Basi nilikuwa nikijisikia sana natafuta mwanamke wa kuruka naye. Na katika simu nina wanawake kama wote, asikwambie mtu. Ila moyo na akili vilikuwa vinamhitaji sana Nasieku. Vinamhitaji Nasieku zaidi kuliko mtu yeyote. Basi nikamchukua pale mrembo nikadrive mpaka Mwenge. Nikataka kumwacha, akasema oh please nipeleke mpaka home basi. Unajua hapa kuna vibaka na usiku. Nikasema okay poa, nielekeze. Basi kweli mtoto akanielekeza mpaka mitaa anayokaa. Mimi nikampeleka mpaka kwake.
Akaniambia jamani Alvin, mimi ndo naishi hapa. Nikamwambia oh, kumbe. Yeah. Nikapewa ndo nakaa na shemeji hapa, si ndio? No, nipo single tu wala sina mtu. Unajua niliona mtoto amenyoka huyu, maana anajieleza kinoma noma. Vipi, karibu basi ndani kwangu upate hata maji please, juisi. Nikamwambia mbona mimi niko poa tu. Ah no bwana njoo. Sasa akanivuta mkono mpaka akaniingiza ndani. Amepanga nyumba ya kawaida tu. Basi akanikaribisha mpaka ndani na kisha akaniletea juisi. Nikamwambia asante Happy. Ah usijali. Ah ningoje basi nakuja. Nikamwambia okay poa. Basi mzee nikatulia pale, nikawa napiga zangu juisi ya embe tu tamu tu, tamu kinoma noma. Na baada ya muda Happy akaja. Alikuwa amevaa kigauni sijui cha kulalia, hata sielewi, ni chepesi kweli kweli. Akanisogelea akaniambia jamani, hujaboeka, nimekuacha peke yako mgeni. Nikasema no, wala hata sijaboeka. Nikaona mtoto anapandisha pandisha pale kigauni chake. Sasa nikawa naona mpaka yani anapopandisha kigauni chake naona yani mpaka sehemu fulani hivi za mwili wake. Tamaa ikanivaa bwana. So unajua mwanaume, mimi mwanaume. Na mimi sikutaka kujivunga, nikaweka glass pembeni nikamsogelea mtoto. Nikaona kama vile anarudi nyuma. Yaani kama vile anaogopa hivi, nikamsogelea zaidi, nikamshika kiuno. Sikuongea naye kusema ukweli. Nikampa pale mabusu moto moto na yeye akayadaka bwana. Aisee kilinuka hapo. Hapo unajua uso muoga kama na siku wangu. Nikajua huyu ashakubu huyu. Basi tukaanza pale sebuleni nakwambia. Mtoto analia sio poa. Sio poa nakwambia, anaukatikia vibaya sana. Alafu mtamu kinoma, sikujuta kabisa kupoteza muda wangu kuwa naye. Nilianza pale sebuleni, nilianza naye sebuleni mpaka chumbani kwake nikaenda naye. Aisee tuliwasha moto kama vile tunajuana au kama vile tumewahi kukutana muda mrefu sana. Sio mimi wala sio yeye, kila mtu alikuwa ni moto kwa mwenzie na hakuna aliyekubali kushindwa. Nikimweka hivi moto, kukaa hivi moto, nikimweka vile ni moto. Sema nilipeleka moto kweli kweli. Yaani mpaka mtoto mwenyewe akasema nimechoka Alvin. Ndio nikamwacha. Na mimi niko hoi. Basi akaniambia twende tukaoge. Nikaingia na bafuni, tukapiga pale maji, ila sikumshika tena. Nilikuwa nimechoka kinoma. Kwa nikaja pale kitandani naangalia saa nakuta ni majira ya saa 8 za usiku. Basi Happy akaniambia asante sana Alvin kwa penzi lako tamu, nimeenjoy sana, yani sana tu. Mimi nikamwangalia afu kisha nikatabasamu. Maana shughuli yake ni nzito huyu mtoto. Nikasema usijali Happy. Na mimi nimeenjoy sana tu. Nimeenjoy kuwa na wewe hapa. Sijajutia kuwa na wewe. Happy akanisogelea akasema una mpenzi? Yaani kashanipa mchezo kisha ndo ananiuliza kama na mpenzi. Nikamwambia yes, ni naye. Ila hatozuia mimi kuwa na wewe, maana yuko mbali sana. Hapo akatabasamu akasema ni mfanyakazi au yupo mkoa gani? Nikamwambia hapana, ni mwanafunzi anasoma. Okay sawa, naomba basi kuchukua nafasi yake kwa huu muda please, mpaka hapo atakapoweza kurudi. Unajua nikamwangalia Happy kisha nikatabasamu tu. Nikamwambia je, akirudi? Nitakuwa mbali na wewe mpaka pale atakapoondoka. Kwa kweli nikatabasamu nikamwambia okay poa. Wewe ni kweli hauna mtu wewe? Yes, mimi nime break up na mpenzi wangu kwa muda sana. Na okay, poa. Kiukweli huyu dem wala sikumpenda huyu Happy, ila tu show zake zilikuwa ni nzito, zilinishawishi kinoma noma. Basi mimi sikutaka kulala hapa, nikamwaga kwamba bwana mimi nasepa zangu. Aliniomba sana nibaki, lakini nikagoma, nikamwambia siku nyingine nitakuja. Mimi nikatoka nikaingia katika gari yangu, nikasepa kwangu. Nimefika niko hoi, sikutaka hata shida. Nilijitupa kitandani nikalala mno. Nikaja kuamka majira ya saa 4 za asubuhi. Sikuwa na shida, maana dukani najua nina vijana, kwa hiyo watafungua tu. Alafu hii siku sikupanga kabisa kwenda dukani. Nilikuwa nina mishe zangu nyingine kabisa. Basi bwana, nilipoamka nikawa nimeshika simu, nikakuta pale missed call nyingi sana za Happy. Nikampigia na haikuchukua muda mchumba akapokea. Nikasema hello. Akasema yes baby, jamani, mbona kupigia upokee, ulikuwa umelala bado? Nikasema yes, umenichosha sana jana. Hapo Happy akacheka tu akasema jamani pole, nisamee. Nikamwambia okay poa. Ehe, niambie sasa. Mimi nilikuwa nakutakia tu asubuhi njema. Si nitakuona soon, utakuja dukani? Nikamwambia no, leo nina pilika pilika zangu zingine. Kwa hiyo siwezi kuja hapo. Jamani, so nakuona lini kipenzi? Nikamwambia leo nakufuata, tunaenda hoteli. Sitaki kwako na kuwa sipo huru. Nahisi kama vile kuna mshikaji anakuja hivi. Hapo Happy alicheka sana akasema na mwili wote huo ulionao, ulivyojazia hivyo unaogopa kupigwa? Nikasema ya, mimi sina nguvu za kupigana bwana. Mimi mwili wangu wa mapenzi huo. Basi nikamsikia pale Happy anacheka tu. Nikamwambia Happy, nitakupitia jioni dukani. Ila tunatoka sawa?
Akasema sawa, utanifuata nyumbani, usije dukani, hapa nitawacha vijana wangu. Nataka nikajiandae. Nikamwambia okay sawa, haina shida kipenzi. Okay sawa mpenzi, mwa. Mimi nikacheka tu. Basi na mimi nikakata ile simu na kisha nikaingia zangu bafuni nikapiga maji, kisha nikatoka, nikawa nimepiga pamba zangu mwanaume, nimependeza vibaya mno. Sikuwa napenda kuwaka sana, ila nilikuwa navaa vizuri mno, yaani nikivaa napendeza kweli kweli. Nikatoka zangu pale nikaelekea katika mishe zangu, na kweli jioni nikampitia mtoto bwana maeneo ya kwake Mwenge. Nilipofika nikampigia simu ya kwamba toke nipo nje. Basi bwana mtoto akatoka kawaka kinoma noma. Ana kigauni kifupi cha kubana na kiatu kirefu sana. Yaani kawaka kinoma noma. Yaani udada wa mjini, tena mjini haswa, alafu anajua kuvaa kinoma noma. Si mnaelewa wadada wa mjini wanavyokuaga, wanavyovaa yao, ndio udem bwana. Basi mimi nikamchukua pale mchumba nikaondoka naye mpaka posta. Kulikuwa kuna bonge moja la hoteli la nyota 5. Ndio nikaenda kuspendi naye pale. I say, kuna jinsi huyu mtoto ananimaliza hasa chumbani bwana. Nilikaa na mchumba pale kama siku 3 ndo tukarudi zetu. Na baada ya hapo ndo rasmi mahusiano yetu yakaanza, mimi na Happy. Hamu zangu zote nikawa namaliza kwake. Nilipunguza kidogo ile rate ya kuwa na wanawake. Basi bwana, muda ulipita na spend na mchumba tu, na spend naye sana tu. Siku ananifumania, si mnajua tena mimi mambo mengi. Analalamika ya kwamba anamchiti wakati yeye nimemwambia mimi mwanamke wangu anasoma. Basi namtuliza, tunaendelea bwana. Hivyo hakuwa mwanamke wa vibomu sana. Pesa na yeye pia nayo, ila huwa nampatia kama mwanaume, si unajua tena. Alafu wala hanaga pesa za kunizidi mimi. Sasa siku hiyo bwana, nipo zangu dukani, mama alikuja. Akaniambia, "Ni mtoto wewe? Huji kabisa nyumbani kunisalimia?" Mimi hapo nikacheka, nikamwambia mama, hamna bwana. Nitakuja bwana, sema tu nakuwa niko busy busy sana, kazi zinanibana sana mamangu. Ah, naelewa. Sinasi hajarudi? Na kuonaje sasa nyumbani? Akirudi ndo nyumbani nakuona. Pilika pilika zako tu zinakuwa nyingi pale nyumbani. Hapo mimi nikacheka nikamwambia bwana, kwanza anarudi lini mama? Mbona muda umepita sana? Wale hawana likizo nyingi. Mwezi huu wa 6 hawezi kurudi, atarudi mwezi wa 12. Na akienda tena shule maana yake atakuwa anaingia form 6. Kwa nini asirudi sasa hiyo likizo mama? Ndio hivyo sasa. Si unajua tena kila shule ina sheria yake. Nikasema sawa mama. Ila kiukweli niliumia, unajua nilimmisi. Nikasema mpigie basi hata mwalimu wake tuongee naye. Hawaruhusu simu za hovyo hovyo bwana. Na umwache asome. Nikasema sawa mama. Nikiwa naongea na mama si akaingia Happy. Yaani direct huyu hapa kaje pale kunibusu. I said nilimind. Kwani hajaona kama naongea na mtu mzima? Nikamwambia vipi Happy? Ni adabu gani? Yaani niko na mama naongea naye hapa alafu unakuja tu unanibusu. Ina maana kwamba hujaona watu tunazungumza hapa? Oh, baby I'm sorry. Samahani kwa kukuvunjia heshima. Hasa hapo mama akacheka tu akasema wala hata usijali mwanangu. Haya nitambulisheni basi. Happy hapo akacheka. Mama mimi ni mkweo. Aya. Huyu nilimind. Yaani anajitambulisha yeye mwenyewe kweli. Mama akasema oh jamani, nimefurahi sana kukuona. Yaani sana tu. Jamani, anajitambulisha yeye mwenyewe. Yaani kusema ukweli nilimind, sema tu nikakausha. Mama akasema kwa hiyo ulipanga kumleta lini sasa nyumbani? Tena ufanye mapema umlete. Maana babako juzi tu hapa alikuwa anaongelea swala la wewe kuoa. Unajua mimi nilikausha kimya wala hata sikuongea kitu chochote. Basi mama akaongea sana tu na Happy. Yaani Happy amejimaliza sana. Uweze amini walipeana mpaka namba ya simu na mama. Basi baada ya muda mama akaaga pale anaondoka. Sasa nilipanic ese. Nilipanic kinoma. Nikamuuliza hivi Happy, wewe nani amekuambia ujitambulishe kwa mamangu? Si unajua kwamba mimi na mwanamke mwingine? Sasa hapo Happy akatabasamu akasema bwana, kila mtu apambane na upande wake. Na mwenye kisu kikali ndio anayekula nyama. What? I say, hii ilikuwa ngumu kumeza, nikaona hapa kazi ninayo. Nikamwambia sikiliza Happy, kama utaendelea na hizi tabia zako, tutaachana. Happy alibaki tu anatabasamu. Huyu akaondoka zake. Kiukweli sikupenda kabisa hii tabia yake sasa. Sasa siku nikija kumtambulisha Nasieku tena kwa mama itakuwaje? Basi nikaona tu okay, ngoja nikaushe tu hilo swala. Nikawa zangu niko busy na biashara zangu na mambo yangu mengine. Siku hiyo sasa Happy akaniambia, baby, naomba basi nipajue kwako. Hapo na miezi naye kama 6 nipo naye katika mahusiano naye, ila sikuwahi kabisa kumpeleka kwangu hata siku hiyo, hata siku moja. Na sikutaka kabisa kumpeleka kwangu. Nilipanga pale awe anafika tu Nasieku. Sikutaka mambo mengi.
Nikamwambia Happy, sikiliza, siwezi kukupeleka kwangu. Oh, kwa nini? Ina maana kwamba mimi unipende? Nikamwambia nakupenda ila nyumbani kwangu sikupeleki. Ah, sawa, hamna shida. Hapo Happy akaondoka dukani kwangu kwa hasira, akarudi kwake. Mimi sikuwa na muda naye kabisa kusema ule kweli. Basi akajinunisha kama wiki nzima, anataka nifanye nimlete kwangu. Do. Mimi sikujali kununa kwake, nikaona okay, acha anune tu, ila kwangu haingii hapa. Basi bwana, mtoto ameninunia kama mwezi mzima. Nilimisi sio poa, nikaanza kumsumbua sumbua sasa hivi. Maana show zake mimi nazielewa mno kusema ule kweli. Akawa na kaza, hanipi mambo yetu mpaka nimlete kwangu. Aisee, nikazia kinoma, maana mimi na yeye mambo yetu ni hotelini tu au mara chache sana naenda pale kwake kumaliza haja zangu. Ila safari hii alinikazia kinoma noma. Kazini hanisalimii, anajifanya yuko busy kinoma noma na kazi zake. Nikaona kesi sio kesi. Nikampeleka bwana tu home. Kwa nikumpeleka home shilingi ngapi? Basi bwana, siku natoka zangu kazini, nakuta naye pale ndo anatoka. Alivyoniona akawa anatembea huko, akawa anaringa, yani nakwambia. Nikaona sio kweli. Nikamkimbilia pale nikamshika mkono. Nikamwambia vipi? Oh, hebu niache bwana, si utake kunipeleka kwako. Achana na mimi kabisa. Nikamwambia sikiliza ipi. Nini bwana? Mbona uko kama mtoto bwana? Mimi nimekumisi bwana sana tu, please. Unataka nini mama? Unataka nini mama tukaenjoy leo? Oh, mimi siendi kokote. Kama unashindwa kunipeleka kwako basi nikome, tena unikome haswa. Siendi kokote, achana na mimi. Nikasema okay, nakupeleka kwangu tuyamalize. Oh, unanipeleka kwako kweli? Nikamwambia ndio. Kausha basi, mimi nakupeleka kwangu. Okay, poa, twende. Basi kweli mimi nikamchukua mchumba nikampeleka mpaka kwangu. Akasema wow, kwako ni kuzuri hivi jamani. Natamani nibaki humu humu nisiondoke tena. Wewe una wazimu nini? Hebu baki kwangu usiondoke, wewe vipi? Chizi kweli wewe. Lakini sikutaka kuongea naye. Nikaingia naye tu room kwangu, nikaanza naye pale show. I said tuliwasha moto siku, tuliwasha moto, washa moto, washa moto. Kwanza nilikuwa na hamu naye kinyama nyama. Game sijafanya kama mwezi, sijacheza game famous yala nini. Baada ya kukoshana sana pale ndo nikaagiza sasa chakula tukala pale tukapumzika. Basi asubuhi kabisa mimi nikaamka. Nikakuta Happy anatoka kuoga. Akaniambia, kuna bafu zuri na nyumba nzuri sana. Nikamwambia okay sawa asante. Sikujua unampenda sana huyo mwanamke wako. Nimeangalia kabatini nimekuta kuna nguo mpya nyingi tu. Tena za kike na viatu vya kila toleo. Ndio unamnunulia huyo mwanamke wako eh? Nikamwambia ndio. Unampenda sana kuliko mimi eh? Hapo kwanza nikatabasamu, maana hamuingii Nasieku kwa chochote kile cha upole wangu. Labda mzidi tu michezo hii ya kitandani. Na ni sababu pia Nasieku bado ni mdogo na hajazoea ya mambo. Ila kishazoea atamzidi tu kwa kila kitu. Nikasema kwanza wewe nani amekuambia kwamba unatakiwa ukague ndani kwangu? Ndio maana nilikuwa sitaki kukuleta kwangu. Oh, basi sawa. Hapo nikaona Happy kanuna kavaa nguo na kisha akasema naomba unipeleke nyumbani kwangu. Nikamwambia okay poa, ningoje. Nikaingia bafuni nikapiga maji nikatoka chapu nikavaa na kisha nikampeleka mpaka kwake. Basi kuanzia hapo bwana nikawa najiachia na Happy sana. Kiukweli natoka naye mno, naenda naye klabu, na spend naye sana, na kwangu anakuja vibaya mno, japo nilikuwa nagombana naye sana kuja kwangu ovyo ovyo. Sikuwa napenda hiyo tabia kabisa. Ila ndio hivyo, demo ni mbishi kinoma, alafu amekolea kwangu ile mbaya. Yaani ananipenda huyo, mimi nilikuwa nampenda ile kawaida. Sio unajua wanaume. Ila nilikolea kwa huyu mtoto mpaka nikawa sasa nimesahau kabisa kuhusu Nasieku. Basi bwana Happy kabeba na mimba bwana. Ilikuwa ni utata mkubwa mno, maana mimi sikutaka kuzaa naye kabisa kabisa. Kwa tukaanza kugombana kwamba atoe, yeye alikaza kwamba anazaa. Hasa nilivurugwa. Nitamueleza nini Nasieku akijua hili jambo? Japo ni binti mdogo, ila ataelewa kwamba mimi nimemsaliti. Basi huwezi amini, miezi kakata bado nikiwa sina maelewano mazuri na Happy sababu ya ile mimba alikuwa ameibeba. Siku hiyo bwana, nipo zangu kazini, bi mkubwa alinipigia nikapokea. Nikasema ndio mama, shikamoo. Nikasikia pale ni mimi kaka. Shikamoo. I say, mpaka nilisimama, ni sauti ya Nasieku. Nikasimama kwanza nikasema Nasi umerudi? Akasema ndio nimerudi kaka, jana usiku. Hapo nikajua huyu ananiita kaka, itakuwa yuko mbele ya mama. Nikasema okay sawa, nakuja kukuona sasa hivi. Akasema sawa kaka, usisahau kuku zangu basi. Nikacheka, ila napenda sana kuku za KFC. Hapo hapo nikaacha majukumu yote kwa wafanyakazi wangu na haraka sana nikachukua pale gari, nikapitia KFC ya Kariakoo, nikamchukulia pale kuku zake na kisha nikawasha chombo mpaka nyumbani.
Ase nilimkuta mama na baba wako sebleni wanaangalia TV, nikawasalimia. Mama akasema, "Ah, ushakuja eh? Umekuja hai hai. Mdogo wako sikakupigia bwana. Naona umejileta eh?" Sasa mama aliposema hivyo mimi nikacheka. Nikasema, "Ah, mama bwana hamna. Ameagiza tu kuku zake hapa." Baba akasema, "Yani Nasi na Alvin hakuna cha kuwatenganisha, wanaelewana sana." Jamani, hawa wazazi wangejua kama sisi tunafanyana, wangechoka haswa. Basi bwana, mama akaniambia kwamba yupo chumbani kwake huko anapanga nguo zake. Nikasema okay sawa, nikanyanyuka pale chapu nikaelekea chumbani kwake. Sikupiga hata hodi, nikafungua mlango kisha nikaingia, nikamkuta pale anapanga nguo kweli. Aliponiona akaja akanikumbatia kwa nguvu akasema nimekumisi sana. Nikamwambia mimi ndo kabisa yani. Nikaanza pale kumpiga mabusu kwa fujo huku namshikashika pale mwilini. Yaani nilikuwa nataka mgemu, yani nataka mchezo. Akasema no Alvin, wazazi watasikia. Nikamwambia nipatie kidogo tu. Ah, hapana kaka, nitakuja kwako lakini sio leo. Nye alinikazia. Oya, nilimmind. Akaniambia Alvin, si vyema kufanya hapa bwana. Hata mimi nimekumisi sana, ila usiwe hivyo, haitakuwa adabu. Ila nikaona kweli, nikamwambia okay poa, hamna noma. Nikamwangalia nikaona kapungua kama kawaida yake. Akitoka shuleni huwa anapungua, ila anazidi kuwa mzuri yani sana tu. Nikamuuliza za shuleni, akatabasamu pale akaniambia nzuri. Nikamuuliza pia unaendeleaje? Ah, vizuri tu, si ndio? Okay. Nikamwambia sawa. Kuna changamoto gani shuleni? Ah, hakuna baby. Napata elimu nzuri kabisa. Okay. Niliona shule imemkuza kidogo. Maana alikuwa anaongea vizuri tu. Yaani alipunguza utoto utoto kidogo. Yaani sio kama mwanzo kidogo, saizi unaona kabisa yeye saizi binti yani. Basi bwana, akaniambia kwamba alikuwa yuko poa kabisa, na nikamuuliza ulikuwa hautongozi tongozi huko? Na siku akacheka akasema ndio, wala hata sitongozwe. Nikamwambia wewe ni mwongo eh? Ulikuwa unatongozwa wewe. Ah jamani, acha wivu bwana, mimi ni mdada, kutongoza ni lazima, ila sinakataa kwa sababu mimi niko na wewe. Kweli nikacheka nikaona okay, akili sasa imekuwa. Maana mwanzo alikuwa ananitajia, saizi ananijibu kiutu uzima kabisa. Nikasema okay sawa, nakufuata kesho hapa. Nimekumisi sana. Kweli? Nikamwambia ndio Nasi. Na wewe ulijitunza kwa ajili yangu na hujawahi kunisaliti. Nikasema ya, sijawahi kabisa kipenzi, na ninakupenda sana. Basi Nasieku akatabasamu. Nikamwomba pale busu akagoma pia. Akasema sio sawa, hapa ni nyumbani mpaka kesho. Nikasema okay poa. Basi bwana, niliongea pale naye sana tu. Akanisimulia mno stories za shuleni kwao mpaka nikawa nacheka tu kusema ule kweli. Baada ya muda mama alikuja akasema, ah, mtu na dada yake, haya ni muda wa kula chakula, muda wa kula chakula sasa. Tukasema sawa. Kisha mimi nikamshika mkono Nasieku nikaenda naye mezani. Basi Nasieku ndiye aliyetupakulia chakula. Tukaanza pale kula tena kwa furaha sana, huku Nasieku akitusimulia stories zake za shuleni. Tukawa tunagongana macho hivi, tukigongana macho mimi na yeye Nasieku, Nasieku anashusha chini macho yake, anacheka, sijui ndo anaona aibu. Mimi nikawa hata simuelewi. Yaani ilikuwa ni raha tu, yani ili mradi raha tu. Basi mimi nikasema mama, kesho asubuhi nakuja kumfuata Nasieku, tukatembee tembee kidogo. Baba akasema ni sawa, umtembeze maana anakuwa ndani tu, na Nasieku sio binti wa kuzurura zurura kabisa. Mama akasema usikose kumpeleka kwa wifi yake Happy akamjue. I say, moyo wangu ulifanya pa. Maana niliona mbona sasa mama akanichania mkeka wangu kwa mwanamke wangu. Nasieku akauliza, wifi Happy upi huyo? Mama akasema, oh, we kesho kaka yako atakupeleka ukamwone. Ni mchumba wake, kazuri keupe karefu hivi. Yuko pale anauza lotion pembeni ya duka la kaka yako la simu. Hapo nikamwona Nasieku amebadilika kabisa. Hakuwa yeye tena. Nikasema mama, mimi mbona na Happy tumeshaachana, lakini mmeachana lini? Wakati jana tu kanipigia simu kaniambia kwamba ana mimba yako na amekuambia na umekataa, ulivyokuwa huna haya wewe. Na unamshawishi atoe ile mimba. Ni tabia za ajabu hizo Alvin. Mbona ni story mpya naisikia hii? Mume wangu huyu mwanao ana mwanamke. Alikuwa anatembea naye pale jirani tu na duka lake, anaitwa Happy. Na walijitambulisha wao wenyewe kwangu. Maana hiyo siku niliwakuta na nikabadilishana naye namba huyo binti. Sasa huyo binti kapata mimba, lakini huyu kijana wako Alvin amekataa hiyo mimba, anamwambia tu yule binti akatoe hiyo mimba. Hivi ana akili kweli huyu Alvin? Hajui thamani ya watoto huyu. Mama unaharibu mama. Nasieku hapo namuona kabisa alinyong'onyea sana. Nasieku akasema mama, basi mimi naomba nikapumzike, nimechoka sana. Mbona mapema mno binti yangu? Kaa hapa umshauri kaka yako huyu. Nitamshauri tu mama.
Hapo msikilizaji, niliona kabisa Nasieku hayuko sawa. Nimeshamvuruga kabisa. Hivi mama katumwa aongee hayo maneno jamani? Na sikujua kama Happy kampigia mama. Nikaona hapa ndio kimeshanuka hivyo. Nilitamani kumfuata Nasieku ila haikuwezekana, maana bi mkubwa yuko pale, naanzaje kwenda? Ilibidi tu nikaushe. Mzee akaanza kunisema pale. Akasema ulisikia wapi Mchaga na kata mtoto? Ina maana huyo binti anakusingizia ama ni vipi? Hebu sitaki ujinga wako. Hata kama humtaki huyo mwanamke, ila usikane damu yako. Unanielewa sijui ninachokizungumza? Nikamwambia ndio baba. Hapo mzee huyu akaenda chumbani na bi mkubwa. Hapo ndo nikapata space ya kwenda chumbani kwa Nasieku sasa. Nikaingia, nilimkuta analia maskini ya Mungu. Uso wake umevimba. Nilijisikia vibaya sana, nikamsogelea nikamwambia Nasieku, hebu nisikilize mama. Sio kweli. Mama ameelewa vibaya, wala Happy sio mwanamke wangu. Alvin, unazidi kunidanganya. No, sikudanganyi. Nasieku, mimi sikudanganyi. Sikiliza. Nenda zako basi. Mpaka siku utakayojisikia kuniambia ukweli ndo uje hapa. Nisikilize basi. Ni kweli. Ni ukweli mtupu ambao mimi nakwambia. Ondoka kwangu Jumana, ondoka chumbani kwangu. Au nikuachie chumba? No. Nasieku, ninachokitaka unisikilize. Nikusikilize nini Alvin? Nikusikilize nini? Niambie unataka kuniongopea nini? Maana huwezi kunidanganya kila kitu Alvin. Kumbe unaniongopea wala unipendi. Mbona umeshindwa kunisubiri Alvin? Mwaka tu tayari umeshatengeneza mahusiano na mwanamke mwingine mpaka umempatia na mimba kweli? Hapana. Sihitaji tena. Nisikilize Nasieku. Mimi sina mwanamke tofauti na wewe na ninakupenda sana wewe. Naomba uniamini kipenzi please. Alvin, toka chumbani kwangu. Ama nitapiga kelele mamako aje humu ajue kinachoendelea kati yetu mimi na wewe. Hapo nikaona okay, ngoja tu nimwache, maana alikuwa na hasira sana. Akawa anashindwa hata kuongea na alikuwa na kigugumizi, maneno yakawa hayatoki kabisa. Ikabidi mimi nitoke tu chumbani kwake, nikatoka mpaka nje kabisa, nikaingia ndani ya gari yangu, kichwa chote kilikuwa kinawaka moto. Nilikuwa nikiwaza namueleza nini Nasieku ili aweze kunielewa. Namueleza nini ili tuendelee na mapenzi yetu. Maana mimi nampenda sana yeye, yani sana tu. Huyu mwanamke mimi ndo namuelewa kiukweli, yani kiukweli kweli ndo namuelewa. Basi nikarudi kwangu niko hoi, nina stress kinoma noma. Na kila nikikumbuka Nasieku alikuwa analia kwa ajili yangu, basi ndo nazidi kulia na kuumia vibaya mno. Nikaona ana hasira. Kesho mida ya saa 4 nitaenda nyumbani kuongea naye. Maybe hasira zake zitakuwa semaje, zimemuisha na tunaweza tukaelewana vizuri tu. Kwa nikaamini hivyo. Basi mimi nikaaga pale, nikarudi zangu kwangu nikiwa nina stress kibao. Simu yangu iliita sana tu. Na aliyekuwa akinipigia alikuwa ni Happy. Lakini sikuwa na hamu kabisa kupokea simu hata kidogo. Na sikushika simu kabisa kabisa. Kwa hiyo nikarudi nyumbani niko hoi na niliwaza sana kwamba naongea nini na Nasieku. Nitaongea naye nini ili aweze kunielewa, ili tuelewane. Na kiukweli nilikuwa na Happy kwa kipindi chote ambacho yeye hakuwepo. Ila ni tamaa tu za mwanaume tu, tamaa tu za kawaida. Na mpaka nimempatia mimba. Ila mi bado nampenda sana yeye na ninamhitaji yeye mno sana tu. Bila penzi lake mimi nitaumwa mimi. Naanzia wapi sasa? Yes, niliwaza vingi sana mpaka nikalala katika sofa pale pale sebuleni. Asubuhi na mapema niliamka nikajiandaa nikiwa nilikuwa na uchovu sana. Nikapita dukani kwanza, maana kulikuwa na mzigo nilikuwa nauandaa, na kisha nikaplani kwenda nyumbani, maana nilikuwa nimeshajua kuwa huo muda lazima tu mama na baba watakuwa washatoka. Basi nikiwa natoka, Happy akanizuia, akasema Alvin, mbona kupigia simu zangu upokee kipenzi? Si sawa hivyo unavyofanya. Lakini nikamwambia Happy, unakumbuka wakati tunaanza mahusiano nilikwambia kwamba mimi nina mtu yupo shule. Sasa huyo mtu amerudi, kwa naomba ukae mbali na mimi kwanza. Na ulishaniahidi wewe mwenyewe ya kwamba atakaporudi wewe utakuwa uko mbali na mimi. He? Na vipi kuhusu mtoto wako? Yaani bado una akili ile hebu hivi huyo Nasi ni nani? Na ndio umempenda kiasi hiko. Na kipi cha kulizidi mimi? Ha? Muda huo sikutaka kumjibu Happy.
Nilishuka chini nikachukua pale gari yangu mpaka nyumbani. Basi bwana, ile nafika tuna home namkuta Nasieku yuko na Mise wanaangalia TV. Ila Nasieku alikuwa amelala katika sofa. Aliponiona tu mimi, haraka sana akakimbilia chumbani kwake. Mimi nikaanza kumfuata huku namuita. Mise akasema, "Lo, baba malaya wewe. Ushamchezea mtoto wa watu eh? Alafu umemtafuta mwanamke mwingine na umemtia na mimba. Sasa ndo nimemwambia kila kitu ya kwamba we ni mshenzi na nimemsimulia tabia zako zote. Hakuna nilichoacha. Nimemwambia mpaka uliwahi kutembea na mie ili asije akabugi, maana Nasieku wala hana hata makuu, asije akajiingiza kwako, mshenzi mmoja wewe." Oya, hii siku nilikuwa na hasira. Nilimkamata Mise, nilimkunyuga mangumi hata nisahau kwenye maisha yake. Akawa analia, anasema hata kama ukinipiga nitasema ukweli, kwani wewe ni malaya tu, kazi kutembea na kila mwanamke kisa una vipesa. I say, nilitamani kumuua Mise mpaka akanichoropoka akakimbia chumbani kwake. Nilikaa kwenye sofa kwanza nikiwa nina hasira mno. Yaani sijielewi kabisa. Yaani sijielewi. Sijui mnanielewa nikisema sijielewi. Nikapanda chumbani kwa Nasieku, nilikuta akajifungia kwa ndani. Nikasema, Nasieku, hebu nisikilize basi. Mamangu nisikilize, jana mimi sijalala mwenzio. Nasieku, si unaelewa ninavyokupenda. Please naomba tuongee. Hapo nikamsikia Nasieku anaongea kutokea chumbani kwamba unataka tuongee nini? Ni kipi tuongee? Alvin, nimeambiwa tabia zako zote. Umetembea mpaka na dada Mise. Kumbe wewe ndo tabia yako, kila anayekuja humu ndani lazima utembee naye, si ndio? Sasa kaa mbali na mimi, tena kaa mbali na maisha yangu. Nenda kwa huyo wife wako mwenye mimba yako. No, no, Nasi. Usiseme hivyo Nasi. Ni kweli nimekosea Nasi. Ila mimi ni mwanaume. Siwezi kukaa muda wote bila kuwa na mtu. Nimetembea naye mara moja tu. Ndo akaanza kuniambia kwamba ana mimba. Huenda hata hiyo mimba sio ya kwangu. Please Nasi, kunaomba sana tuyaweke haya sawa. Mimi nakupenda mwenzio. Hebu ondoka mlangoni kwangu. Sikutaki na sitaki kukusikia wala kukuona, na nakuchukia sana. Nakuchukia mno. Hapo nikamsikia Nasieku anaanza kulia. Nilibembeleza sana Nasieku afungue mlango tuongee, ila aligoma kata kata. Nilikaa mlangoni kwake kuanzia hiyo asubuhi saa 5 hivi mpaka saa 2 za usiku. Namuomba tu afungue mlango. Yaani mpaka nikaona sasa hapa wazee watanikuta. Ndio nikaacha pale nikaingia chumbani kwangu na mimi. Japo sikupanga kulala nyumbani, ila kwa hii siku ilinilazimu nilale. Maana nilihisi at least nitapata muda wa kuongea na Nasieku kuliko nikienda nyumbani kwangu. Basi usiku majira saa 3 hivi wazee waliweza kurudi, na mama aliponiona aliniuliza, "We, upo kumbe?" Nikasema ndio mama nipo, na leo nalala nyumbani. Ah, sawa. Tena ni vizuri maana kaka yako kesho anafika na ndege alfajiri, ukamfuate airport. Nikasema kaka anarudi? Ndio anarudi. Anakuja na familia yake na anataka kuoa. Maana huyo mwanamke wake pia ni Mtanzania, so wamepanga kufunga ndoa huku. Ndo anakuja kesho na amechukua likizo ya miezi kama 3. Nikasema okay sawa. Na kweli msikilizaji, hata mimi hii siku kaka alikuwa amenipigia, ila sikupokea kwa sababu ya kuwa na mambo yangu mengi. Na sikuwa sawa kabisa kusema kweli, ndio maana sikupokea simu ya brother. Basi bwana, nikasema sawa mama. Muda wa kula ulivyofika wote tulikuwa tuko mezani, ila Nasieku alipoenda kuitwa na Mise akadai kwamba yeye ameshiba, wakati najua kabisa hajala chochote. Mama akasema kwani huyo Nasieku ana nini? Mbona tangia jana usiku hayuko sawa? Asubuhi amekunywa chai amesema ameshiba. Sasa hivi anasema kwamba ameshiba. Mchana alikula kweli? Mise akasema hapana madam, hajala. Mama akasema nenda kamuite sasa hivi hapa. Basi kweli Mise akaenda pale, na baada ya muda Nasieku akaja pale. Amechoka, macho yamevimba kwa kulia. Yaani hayuko sawa kabisa. Nikajua kabisa mimi ndo nimemtesa huyu binti maskini ya Mungu. Nimejua kabisa ni mimi baada tu ya kusikia zile habari zangu ndo amechanganyikiwa hivi jamani. Ndo hata kula kweli. Mama akamwambia hebu njoo kae hapa. Kweli akaja akakaa. Mimi nikawa nimeacha mpaka kula na muangalia kwa huruma sana. Mama akamuuliza, "He, una shida gani mpaka unagoma kula? Na mbona umevimba hivyo? Ulikuwa unalia nini?" Hapo Nasieku akabaki kimya. Mama akamuuliza kwa ukali sasa, "Ulikuwa unalia nini? Huna mdomo wewe?" Nasieku akabaki kimya. Mama akasema, "Wewe nitakupiga mimi." He, bwana bwana.
Nasieku sijui akashindwa sijui kuvumilia, si akaanza kulia kwa nguvu. La, mpaka nilishangaa. Alilia sana, yani sana, mpaka mama akamuinua akaondoka naye. Ah, nyie mbona nimeyakoroga sasa? Nimeyakoroga. Basi bwana, mimi chakula wala hata hakikuingia vizuri. Nilizugazuga tu pale mzee na kisha mimi nikaingia chumbani kwangu nikiwa ninawaza sana, Nasieku atamueleza nini mama? Atamwambia ukweli ya kuwa tulikuwa tuna date ama itakuwaje? Unajua kichwa kilikuwa kinawaka moto kinoma noma. Nilisikilizia pale mpaka majira ya saa 6 za usiku, sikusikia chochote na wala sikuelewa Nasieku kaongea nini na mama. Maana wala sikuitwa. Kwa nikajipumzisha zangu tu. Asubuhi na mapema mama aliniamsha akaniambia kwamba nenda kamfuate kaka yako. Nikauliza mama, vipi Nasieku anaendeleaje au amesema anasumbuliwa na nini? Anaendelea vizuri na nililala naye, maana alikuwa analia sana sababu kuna mtu anamuumiza kwa matendo yake ya kipumbavu na amempa ahadi za uongo na kumharibia usichana wake pia. Nyie, mama aliposema hivyo moyo wangu unajua ulifanya pa, maana nilishaelewa kwamba mama ananiongelea mimi hapa. Na kisha mama akawa kama vile kapotezea, akasema hebu kamfuate kakako airport, mengine tutaongea tu. Nikasema sawa mama. Ila tayari nilikuwa nimeshatilia shaka huenda Nasieku amemweleza mama juu ya mahusiano yetu. Basi mimi pale nikatoka zangu nikaenda mpaka airport na kweli nikakutana na bro, tulikumbatiana kwa furaha sana, maana sikuwa nimemuona kama miaka 5 hivi. Alikuja na mwanamke ila ni Mtanzania tu, kwa nikamsalimia vizuri na mtoto wao wa kike alikuwa kama na miaka 3. Basi nikambeba mimi nikaenda nao mpaka kwenye gari na kisha safari sasa kurudi nyumbani ikaanza. Tukawa tunaongea sana, maana story kama zote, huku tunacheka sana na bro wangu. Na bro wangu aliniambia kwamba yule mwanamke alokuja naye ndio mchumba wake ambaye anataka kumuoa. Yaani akirudi UK au ameshaoa. Mimi nikasema poa bro, ni jambo la heri. Basi nikarudi nao mpaka home. Nikakuta pale mama kashafanya maandalizi makubwa sana. Akawakaribisha pale wageni kwa bashasha sana na tukawapelekea mizigo chumbani kwao, maana tayari tulikuwa tumeshawaandalia chumba cha kulala. Basi mama akasema tuwape nafasi wapumzike na waoge kwanza, watakuwa wamechoka na safari. Nikasema sawa, hakuna shida. Kisha mama akaniambia, wewe hebu njoo. Njoo nje na kungoja wewe kwenye bustani. Nikaona oho, kesi yangu imeshakuwa ngumu. Basi kweli nikatoka pale nikaenda kumsikiliza mama. Nakumbuka mama aliniuliza, wewe una malengo gani na Nasieku? Mama, malengo kivipi yani? We usijitie mwana wazimu. Yule binti amenieleza kila kitu, umemdanganya, umeingia naye katika mahusiano ya mapenzi na wewe ndo umemtoa usichana wake. Ni uongo? Hapo bwana nikajikuta nainamisha kichwa chini kwa aibu. Maana mama alikuwa amegusa penyewe. Wewe ukaenda kutembea na mwanamke mwingine mpaka ukampatia mimba. Na ndo maana nakuuliza una plani zipi na Nasieku? Maana ulishamwahidi kwamba yeye ndo atakuwa wako na yuko peke yake. Haya, imekuwaje tena? Mama, nisamehe kwa kufanya hivyo. Lakini ni kweli mama. Mimi Nasieku ndio mwanamke pekee ambaye nampenda sana, tena sana, sana mama. Na nina mipango naye mingi tu ya kumoa. Ila ni bahati mbaya tu imetokea nikatembea na Happy akabeba mimba. Bahati mbaya ya kwamba ulianguka ukajikuta umemlalia ama? Au bahati mbaya hiyo ilikuwaje? Hebu nieleze. Umerithi tabia za baba yako Alvin. Maana nilikuwa nasikia sana habari zako ya kwamba wewe unatembea na kila mwanamke. Alvin, ukimwi utakuua. Na kwanza huna huruma wewe. Kwa nini unataka kuvunja ndoto za Nasieku? Kwani hujui Nasi alipotoka? Kwa nini ulikuwa unamshawishi na kumfanya mwanamke wako? Umemuumiza sana yule binti, yani sana. Unafanya hawezi kufanya chochote kwa sababu alikuamini. Hakujua kuwa wewe ni tapeli wa mapenzi, tena mshenzi wewe. Hapo nilibaki kimya, hata la kuongea sina. Hasa nasema nini? Nasema nini mbele ya mama? Mama akasema kuanzia leo naomba ukae mbali na Nasieku. Wewe ni muhuni, wewe ni muharibifu. Na wala sio mwanaume wa kueleweka. Upo tofauti sana na kaka yako. Sitaki kusikia unakuja hapa, hata kusalimia sitaki kukuona. Na sitaki nikusikia unasema unakuja kumchukua Nasieku. Yaani sitaki uwe na mahusiano yoyote na Nasieku. Ulipomuumiza panatosha.
Huna akili wala huna adabu, wewe mshenzi mkubwa wewe. Je, ungempatia mimba? Wewe tayari una maisha yako. Vipi yeye? Sasa ole wako nisikie chochote kati yako wewe na yeye. Utanieleza kwamba nilikuzaa saa ngapi, mshenzi mmoja wewe. Muache Nasieku wangu asome. Angaika hilo lihepi lako hilo. Ngurukuchu. Angaika hilo na ngurukuchu mwenzio, sio Nasieku. Muache Nasieku asome amalize form 6, akienda chuo atapata kijana mwenzie. Mzuri tu na watapendana. Sio wewe, lihuni wewe. Ese niliumia. Ile nilikausha. Mama aliingia ndani kwa hasira sana na mimi nilimfuata kwa nyuma mpaka ndani. Nikakuta pale bro na mwanamke wake washatoka chumbani kwao, wako sebreni tu. Misa yule house girl akaja pale kutukaribisha chakula na wote tukatimia pale mezani, kasoro Nasieku. Mama akamwambia Misa, hebu kamuite Nasieku aje kula. Na kweli akaenda na kisha karudi naye. I said nilimwangalia vizuri Nasieku wangu. Hii siku kidogo alikuwa kidogo iko sawa. Kwa nahisi ni baada tu ya kuongea na mama. Maybe kuna maneno ya kikubwa maybe aliambiwa, huenda labda ndo akawa sawa. Basi akakaribia pale mezani, mama akamtambulisha Nasieku kwa bro. Nasieku akasema nimefurahi kukufahamu kaka. I said niliona kaka amedua, anamwangalia sana Nasieku huku anatabasamu. Yaani sijui alijisahau ya kwamba pale mezani kuna mke wake pia. I say nilijikuta na wivu umenikaba tena sana. Kwa nini amwangalie vile Nasieku? Sasa mama akasema, Marco, huyu ni binti niliyekwambia tuko naye hapa nyumbani. Ni binti mzuri na mwenye heshima na ana adabu. Yupo likizo tu. Anaingia form 6 sasa. Hapo kaka Marco akasema, na mimi nitafanya vizuri. We, huyu binti ana akili tena sana tu. Hapa ameleta ripoti yake kawa wa kwanza. Kwa hiyo nategemea makubwa sana kutoka kwake. Muda huo msikilizaji, mimi nilibaki niko kimya, nachezea tu chakula huku namwangalia Nasieku ambaye alikuwa anakula taratibu sana. Basi kaka anamsifia sana Nasieku na akamtaka azidi kupambana mno na asishawishike na wajinga wajinga kabisa, maana eti ni mzuri sana na atapata tu mwanaume huko mbeleni. Basi shemeji pale akadakia, yani mwanamke wa kaka akadakia, akasema yani ni kweli tena ulivyo hivyo African beauty, yani usikubali kabisa kudanganyika, pambana mpaka ufikie ndoto zako, sawa? Wanaume hawa sio wote wema. Nasieku pale akasema sawa, nitapambana. Basi tukawa tunaendelea pale kula, huku mimi sasa nikawa niko kimya, ila niliona kabisa kwamba kaka anamwangalia macho fulani hivi Nasieku. Nikaona huyu asinitanie mimi. Yaani nitamchana mapema sana. Yaani mapema tu nitamwambia. Basi Nasi alikuwa wa kwanza pale kushiba. Kwa akanyanyuka pale mezani akasema kwamba yeye ameshiba. Mama akasema mbona umekula kidogo mwanangu? Kwani bado hujisikii vizuri? Nasieku akasema hapana mama, nimeridhika mama. No, hebu beba chakula chako, utakula chumbani kwako ukijisikia. Hapana mama, mimi nimeshiba. Haya sawa, kapumzike. I say, Nasieku hakuwa amekula hata. Yaani aligusagusa tu chakula kidogo sana, yaani aligusagusa tu kidogo. Nikaumia maana najua yote hayo mimi ndio sababu. Naelewa sana. Basi nami sikula sana, nikasema nimeshiba. Nikanyanyuka pale nikamfuata Nasieku chumbani kwake. Nikagonga kawa hafungui. Nikasema Nasieku, kukaa kimya hakuwezi kutupa suluhu. Nipe nafasi tuongee na tujue tunayawekaje sawa. Nimekosea kipenzi, ila naomba unisamee basi. Naomba uniache kwanza. Nipambanie ndoto zangu. Mimi nimesaidiwa tu hapa. Na wewe hapa ni kwenu na una maisha yako tayari. Vipi kuhusu mimi? Je, kwa mambo ya kijinga niliyoyafanya mama akigairi kunisomesha? Naomba tu nipe muda nisome kwanza. Uendelee tu na mambo yako kwa sasa. Hapo Nasieku anaongea kwa chumbani kwake, mimi niko nje ya mlango wake. Nikamwambia Nasieku, fungua basi tuongee mlango tu. Fungua tuongee kipenzi, please. Nyie, Nasi aligoma kata kata. Niliumia sana, yani sana tu. Basi nikaona okay fresh, sikaamua. Kwa nikatoka zangu nikaenda zangu kukaa bustanini nikiwa nawaza nini cha kufanya. Nikahisi kabisa nimemuumiza sana mpaka hataki kuongea na mimi. Au mama kamkataza kwamba hatakiwi kuwa na mimi. Au nini kinachoendelea huko moyoni mwake? Kumkosa Nasieku siwezi hata kidogo. Siwezi. Nikiwa pale na akili ipo mbali, akaja kaka Marco. Akaniambia, dogo, mbona unawaza sana vipi?
Nikasema bro, mapenzi kaka. Kuna mtu ananivuruga tu. Hapo bro wangu akacheka akasema nani tena? Ni Nasieku ndo anakuvuruga akili yako au? Hapo nikashtuka, nikamuuliza bro, umejuaje hayo mambo wakati umekuja leo tu? Mama aliniambia kila kitu. Lakini nilipomwona Nasieku nilijihakikishia kwamba ni mwanamke mrembo sana na anaweza kumvuruga mwanaume yeyote yule rijali. Hata mimi pia. Mama singeniambia kwamba wewe umetembea na Nasieku, labda nami ningejaribu bahati yangu kwake. Ni binti mdogo ila mwenye ushawishi mkubwa na mwenye kuvutia. Hakika ni mzuri, mzuri wa kila kitu Nasieku. Hapo nikabaki kimya na kaka kaniambia umemuumiza yule binti tena bila ya kujali umri wake, si ndio? Nikasema yani kweli kaka, nimefanya hivyo. Ila alikuwa shule mwaka mzima, nilishindwa kuvumilia, nikajikuta niko na Happy. Happy akaniambia kwamba ana mimba yangu. Sasa mama kasimulia hayo yote mbele ya Nasieku. Ndio imekuwa shida, ndio imekuwa tatizo. Ndio akalia mbele ya mama. Mpaka mama ndo akaja kujua kila kitu. Sikiliza Alvin. Nasieku yule binti bado ni mdogo, hawezi kujicontrol. Na alikupenda sana, hiyo ndio sababu. Kaka, naomba basi unisaidie basi kuongea na mama. Ajue kwamba mimi nampenda sana Nasieku na wala sitaki kumchezea. Na akimaliza tu shule mimi niko tayari kumoa. Mimi Nasieku akinipa chance tu ya kuongea naye tu, mimi najua tu tutayamaliza tu. Sikiliza Alvin, tulia kwanza, alafu shusha pressure. Bro, shida ni kwamba hataki hata kuniona kaka. Nasieku anajifungia mlango muda wote. Nampenda, nampenda Nasieku. Nampenda mno, ananiumiza sana na kunitesa mimi. Mdogo wangu relax kama nilivyokuambia. Mpe muda na ikiwezekana usimvuruge. Mwache amalize kusoma kwanza na kisha mtaongea tu hayo. Sawa kaka. Ila naomba uongee na mama basi, aelewe hili swala. Sawa, nitaongea naye. Msikilizaji, hii siku mimi nikaaga nikarudi zangu kwangu. Nikiwa nimechoka sana na mawazo. Hata kuoga pia sikuoga, nilijitupa kitandani. Asubuhi niliingia kazini. Maana nina kama siku tatu hivi sijatokea kabisa. Basi nikaingia zangu kazini, nikazunguka pale sana tu katika maduka yangu na mishemishe zangu nyingine nini. Jioni kabisa ndo nikaenda Mbweni sasa kwa bi mkubwa. Nikapitia KFC nikanunua pale kuku ambazo anazipenda sana Nasieku. Nikachukua pale na ice cream za kutosha, nikabeba na maua na kadi za kuomba msamaha. Nilimchukulia vitu vingi sana kama zawadi. Basi nikaenda mpaka home. Nilipofika nikasalimia pale, maana niliwakuta wazee na bro pamoja na mkewe wakipanga mipango ya ndoa ya kaka. Basi nami nikajumuika nao pale, maana walikuwa wanataka ndoa ya haraka mno na hawataki mambo mengi kwenye hiyo ndoa yao. Baada ya kumaliza mipango ya shughuli yao, mimi nikamuuliza mama kwamba Nasieku yuko chumbani kwake. Mama akasema hayupo, amerudi shuleni. Nikasema mbona muda wa yeye kwenda shuleni ulikuwa bado? Si ndio kwanza amerudi, ana wiki tu moja mama. Ndo ameamua yeye mwenyewe aende shuleni akasome. Sasa mimi nitamzuiaje? Sikuamini sana maneno ya mama, nikanyanyuka mpaka chumbani kwa Nasieku, nikakuta funguo pale ipo nje, kumaanisha kwamba ndani hamna mtu. Nikafungua nikaingia chumbani kwake, nilikaa kitandani nikiwa nimechoka sana. Na sikukuta mabegi yake kabisa kabisa, nikajua kweli karudi shuleni. Aisee, mwanaume mpaka chozi lilinitoka mimi. Huwezi amini. Nikaona yani ndo ana chuki za kiasi hiki. Hataki hata kunisikiliza kabisa. Nilijilaza kitandani kwake pale nikamwaza sana Nasieku. Nikiwa nimelala pale, nilihisi kama nimeshika karatasi. Nikakuta barua. Nikaichukua haraka ile barua, nilifungua, nikakuta imeandikwa kwako Alvin. Nikatulia kwanza, nikaanza kuisoma ile barua vizuri. Barua ilikuwa imeandikwa, ni mimi Nasieku. Alvin, ni mimi mwanamke niliyekupenda na kukuthamini kuliko chochote. Ni mimi uliyenitoa usichana wangu kwa kunibaka Ukiniahidi mambo mengi ikiwemo upendo wa dhati. Ni mimi ninayejilinda kila siku kwa kumkataa kila anayenitongoza kwa ajili yako. Lakini wewe umenilipa ya kunilipa na ukaamua kuwa na mwanamke mwingine mpaka ukampatia na mimba. Nimeumia sana. Nimejiona mjinga mno kwa kukuamini wewe. Nimeamua kurudi shule kupambania ndoto zangu, maana bado nina safari ndefu ya maisha. Bado nakupenda sana, japo unanipa maumivu makali mno. Mungu akipenda tutaonana. Nilimaliza kusoma hii barua, machozi yalinitoka mno. Yaani sana. Maana sikupanga iwe hivi. Ila ndo imekuwa sasa. Ilibidi nijikaze mwanaume. Nikakubali tu kuoke fresh nipambane sasa. Na Nasieku nitamalizana naye tu. Basi nikatoka chumbani, sikutaka hata kuaga, nikasepa zangu club. Nilinunua bia kama zote, nilikunywa kweli kweli. Yaani nililewa kinoma noma kiasi cha kwamba nilishindwa hata kuondoka. Nikalala pale pale mpaka asubuhi. Nye, Nasieku amejua kuniumiza bwana. Yaani yeye alikuwa ananichukulia mimi simpendi, lakini mwenzie mimi nampenda sana. Huku kwingine huko kweli ndio napita, lakini sio kwake. Mimi kwake sitaki kupita, nataka kuoa. Nikajua hapo ni mama tu ndo atakuwa amemwambia na tabia zangu zingine kwamba mimi nina wanawake nje huko. Nikaona fresh tu, hamna noma. Asubuhi pale niliamshwa na wahudumu pale club, ndio akili sasa ilipoweza kunirudi, nikaenda nyumbani. Nilifika kulala siku nzima, sikutaka kuongea na mtu yoyote wala usumbufu aina yoyote, maana simu yangu nilimute. Yaani niliwaza sana, au nimfuate huko shule nikamalizane naye, maana bado sikuwa naelewa kabisa akili yangu nini ambacho inataka. Nikaona hapa mimi naenda Arusha huko huko shuleni kwao, nitajua naenda kuyamaliza vipi. Kweli bwana, kesho yake mimi nilijiandaa vizuri, nikawasha pale chuma mpaka Arusha. Hii siku nilifika majira ya jioni sana, nilifika hotelini nikapumzika. Kisha kesho yake mimi nikaibuka shuleni kwao. Kulikuwa kuko kimya sana na wala hapakuwa na wanafunzi wengi kabisa, nikajua sababu ni likizo. So walibaki wachache sana. Basi nikakutana pale na mwalimu mmoja hivi wa kiume, sio mkubwa sana. Nikamsalimia na kisha nikajitambulisha, nikamwambia kwamba mimi ni ndugu yake na Nasieku, sijui amerudi shuleni. Basi yule mwalimu akasema, sasa wewe si ndugu yako, kwa nini unauliza amerudi shuleni? Ina maana kwamba huna info za ndugu yako, si ndio? Nikasema, sikiliza mwalimu, mimi nilisafiri na niliporudi niliambiwa kwamba kaje shuleni na amekuja yeye mwenyewe. Yule ni mtoto wa kike, siwezi kuamini hilo. Na hiki ni kipindi cha likizo na nilikuwa niko na safari ya Arusha, nikaona nipitie hapa kwa ajili ya kuja kumalizia. Yule mwalimu akasema, ya, Nasieku karudi juzi shuleni, ila anaumwa kidogo, sijui ana malaria, maana jana alipelekwa hospitalini na mwanafunzi mwenzie. Lakini nimeshangaa kwa nini hajakaa sana likizo, kuna shida yote ya kifamilia imetokea huko? Nikasema yes, shida ipo na ndio maana nimepita hapa kwa ajili ya kuweza kumuona ili niweze kuongea naye. Naweza nikaongea naye? Yule mwalimu akasema, sasa hiyo hairuhusiwi kabisa kwa sababu wewe sio yule uliyomleta hapa shuleni. Kwa hiyo inakuwa ni shida sana kwa hilo endapo mkuu akijua. Nikamwambia, sikiliza ndugu yangu, nahitaji kumuona, nahitaji kuondoka naye na kisha nitamrudisha. Wewe ni mwanaume mwenzangu, naomba uniambie nikupe shilingi ngapi ili uweze kulikaushia hili. Nikaona jamaa ananiangalia vizuri, akasema wewe ni mpenzi wake? Nikatabasamu, nikasema ndio, ila ameondoka, hatuko sawa kabisa. Naomba unisaidie niweze kuongea naye. Yule mwalimu akacheka akasema, okay, utanipa shilingi ngapi nikufanyie huo mpango, maana amekuja siku nzuri, mkuu yupo, na ikiwa likizo wanafunzi hawafuatiliwi sana. Nikasema nakupa 500,000. Ah bro, yani na riski kazi yangu kwa 500,000, sio kweli bwana. Hebu nipe bwana 1,000,000 hiyo bwana. Mimi nakufanyia hiyo kazi, hata ukienda kukaa naye huko nje wiki nzima haitosumbua. Nikasema sawa, sio swala, nipe account namba yako. Kweli jamaa alinipa chapu na kisha mimi nikamtumia pale mkwanja. Hapo hapo nikamtumia. Tena nilimtumia kama 1,500,000, hakuamini. Akasema, ah bro, asante sana bwana. Yaani nilikuwa na vipengele vyangu hapa, sasa na visovu vyote. Nikamwambia okay sawa, nipe tu namba yako. Kweli akanipatia, nikambipu na kisha nikaisave. Na yeye akaisave namba yangu. Nikamwambia sasa mimi natulia katika lile gari. Akija mwambie aje mule. Akiniona sasa hivi hapa hatutaka kabisa kunisikiliza. Basi yule mwalimu ambaye sasa nikajua anaitwa Mwalimu Mgilo akaniambia fresh, hamna noma, ngoja ni mtume mtu akamuite bwenini. Nikasema sawa. Mimi hapo nikaingia kwenye gari yangu na nikatulia. Na kweli baada ya muda nikamwona Nasieku amevaa track zilizokuwa zimemchora sana shape yake. Ila alikuwa ni mnyonge sana. Nilimwona anaenda alipokuwa mwalimu nani huyu mwalimu Mgilo, sijui Mgilo, Alipofika pale niliona mwalimu anamuelekeza aje katika gari yangu. Na hapo gari nilibadilisha, so hii haikuwa ile ambayo yeye anaijua. Basi nikaona anakuja pale lilipo ile gari yangu. Na kisha nikaona anafungua mlango wa pili, anataka kuingia. Ila alivyoniona tu alisita. Ila nikamwahi mkono kisha nikamvuta kwa ndani. Kisha nikafunga mlango wa gari, alafu nikauloki ili asiweze kufungua. Nikaona kachukia. Akasema, Alvin, niache nishuke. Sitaki. Acha kunifuatilia. Unajua nilimwangalia kwa upole sana, nikasema, Nasieku, nimekukosea. Nimekosea kipenzi, ila nisamee mamangu. Nisamee basi Nasieku, utaniua. Ona, ona, naacha kila kitu changu na kufuata mpaka huku, please. Sitaki. Nishushe. Nikaona hapa hatuwezi kuelewana. Haraka sana nikatoa gari. Akawa analalamika kwamba hanitaki, eti kwamba nimwache na mpeleka wapi. Mimi kama masikio nilikuwa nimeweka pamba, wala hata sikuwa namsikiliza kabisa kabisa. Basi nikaendesha gari mpaka sehemu ambayo niliona kwamba imetulia, ndio nikapaki. Nikamwambia, sikiliza Nasieku, unataka mimi nifanye nini uamini kuwa nakupenda? Nakuhitaji Nasieku. Na mimi nina mpango na wewe Nasieku. Wewe ndo kila kitu kwangu, wewe ndo maisha yangu. Nasieku, mimi wewe ukilia, mimi ndo naumia zaidi yako. Naumia zaidi yako. Nasieku, ukininunia mimi ndo nachanganyikiwa kabisa. Ni kweli mimi nimekukosea Nasieku wangu, ila please naomba unisamee mama. Nisamee kipenzi changu. I say, niliongea kwa hisia mpaka nikawa nalia kabisa. Yaani nilikwama, nikasema Nasieku, mimi usiponisamee mimi nakufa mwenzio. Nakuhitaji sana Nasieku. Ona ninavyohangaika. Nimekuja mpaka Arusha. Yote ni kwa ajili yako Nasieku. Please usinifanyie hivyo mamangu. Mimi nakupenda sana. Nasieku please, yani mimi nimechanganyikiwa kwa ajili yako mama. Hapo Nasieku naye akawa analia maskini ya Mungu. Nikamkumbatia kwa nguvu huku analia, nikamtuliza nikamwambia basi Nasieku inatosha. Sasa hapo ikanibidi mimi nimnyamazishe yeye, nimbembeleze yeye. Akawa analalamikia kwamba nimemuumiza, nimemtengenezea vidonda vikubwa mno moyoni mwake, yani alilalamika sana. Mimi nikakubali kubeba tuhuma zote na nilizikubali zote mpaka mise kutembea naye vyote aliponiuliza nilikubali na nikamwambia ilikuwa ni zamani. Naomba unisamee kwa sasa mimi ni mpya na nimejirekebisha, sitaka nikuchiti tena. Yani kwenye maisha yangu sitaka nikuchiti mama. Naomba unisamee. Basi Nasieku akaniambia sawa. Nimekusamee. Naumwa mwenzio na malaria. Ni muda wangu wa kunywa dawa. Nikamwambia sikurudishi shuleni. Nataka kuspend na wewe wiki nzima. Na ikiwezekana nataka ukakae likizo kwangu. Sitaki ukae shuleni wakati wa hii likizo. Mimi naogopa mama akijua je? Na alishanisema kwamba nitamuumiza. Hawezi kujua. Kwa hapo nikampigia yule mwalimu wake. Nikampanga pale hiyo issue ya kwamba hizo wiki zilizobaki za likizo mimi naondoka naye ataenda kuzimalizia nyumbani. Akasema poa. Ila akasema niongezee bwana pesa bwana. Niongezee pesa bwana maana haitosumbua, ila arudi tu siku ya kufungua. Asichelewe. Nikasema hilo limeisha. Nilipokata tu pale simu nikamuingizia 500 nyingine yule mwalimu. Mimi hapo hata kukaa tena Arusha sikutaka. Nikamwambia kwamba tunapumzika leo tu, kesho tunarudi Dar es Salaam. Na wangu cha upole akaitikia kuashiria kwamba ndio. Basi mimi nikapita naye pharmacy. Nikapita naye pharmacy kwanza, nikamchukulia pale dozi zake za malaria na kisha nikarudi naye hotelini kwangu. Nilipofika basi nikamwagizia pale chakula, nikawa namlisha taratibu huku namwangalia sana. Aise, mimi namuelewa sana huyu mtoto nye. Basi akala kidogo pale akasema nimeshiba. Nikamwambia Nasieku, mbona kidogo sana, hebu kula. Akasema nikiforce kitarudi. Nikamwambia okay poa. Basi nikamwacha pale, katulia kidogo, nikampa dawa na kisha nikamwambia mimi naenda kukutafutia nguo, sawa? Akasema sawa. Basi nikatoka nikaenda kumtafutia nguo ili kesho nikienda naye Dar avae nguo. Basi nilimchukulia pale mpaka nguo za ndani, kisha nikarudi hotelini nikamkuta pale kavua nguo zote, amebaki na nguo ya ndani tu. Huyu mtoto huyu. Nikamsogelea nikamwambia vipi kipenzi, unajisikiaje? Najisikia joto sana. Na kweli alikuwa anavuja jasho. Nikasema okay sawa, twende nikakuogesha. Nikamchukua nikaingia naye bafuni, nikamwogesha pale maji baridi kabisa kwa ajili ya kumkata lile joto, na kisha nikamvalisha taulo. Nikamwambia pumzika mama. Nilikuwa nina hamu naye sana. Yaani nilitamani nimkamate Niruke naye kweli kweli, niruke naye kweli kweli, ila sasa hakuwa vizuri, anaumwa. Yaani kiukweli, ukisema ukweli ndio alikuwa anaumwa. Basi na mimi nikaenda zangu kuoga na kisha nikapanda kitandani. Akaniambia, Alvin, nakupenda sana. Nakuomba usiniumize please. Nikamwambia naelewa. Naelewa mama, na nakuahidi mimi sitorudia tena. Kwa hiyo vipi sasa kuhusu huyo mwanamke ulompatia mimba? Mi kule nitalia tu mtoto. Sina jinsi Nasieku. Inabidi tu nipambane tu. Ni makosa yangu pia, naomba unisamehe. Sawa mpenzi, mimi nimekusamehe. Hapo akanisogelea, akanipa busu, akaanza pale kunibusu. Ila nikawa nambusu, nikawa namwambia sikiliza, unaumwa. Nasieku akatabasamu na kisha akasema ila mimi nimekumisi sana. Nikamwambia ngoja upone basi. Ake sawa. Kwa hiyo pale akanikumbatia, basi nikalala, nimemkumbatia mpaka asubuhi. Nilikuwa na amani sana sasa moyoni mwangu. Yaani hapo nilikuwa nimeitafuta amani ya moyo. Hii siku nilikuwa na amani ya moyo. Maana Nasieku alionyesha kunisamehe kwa moyo mmoja. Na tulikubaliana kwamba mimi nitalea mimba tu ya Happy na nitamhudumia mtoto na sio kitu kingine. Basi asubuhi kidogo aliamka vizuri, nikamwogesha pale na kisha nikamwagizia chai, akanywa chai vizuri tu na kisha nikampa nguo mpya avae ili turudi wapi, Dar es Salaam. Mtoto aliwaka kinoma. Oya, nyi hii pisi bwana. Pisi pisi kweli, soma siara. Basi nikamchukua pale tukaanza safari ya kurudi Dar es Salaam. Njiani tulikuwa tunaongea sana story kama zote. Ananisimulia mwenyewe, akawa ananiambia mpaka yule mwalimu Mligo sijui alishawahi kumtongoza ila alimkataa. Basi mimi nikawa nafurahi tu. Yaani niliongea mengi sana na mchumba. Yaani hakuwa na kinyongo kabisa na mimi. Nikaona huyu mtoto huyu kanisamee na kashanyosha moyo, yani kauosha kabisa moyo wake. Basi mpaka jioni tukawa tumeshaingia Dar es Salaam. Nilifika naye mpaka home, akasema kachoka sana, mgongo unamuuma, nikampa pole na kisha nikaingia bafuni kwa ajili ya kuoga kwanza na kisha tukaja kitandani. Hapo nilishindwa kumvumilia, nikamsogelea kifuani. Nikaanza pale kucheza na mwili wake. Ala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 . Ebara, hey. Sasa Alvin amesamehewa na Nasieku. Lakini ishi unajua sio kusamehewa. Kumbuka pale nyumbani kwa Alvin, yule binti Happy anapajua. Sasa imagine siku ndo amekuja, anamkuta Nasieku. Kikawaka pale. Na bora kiwake pale pale, issue ishie pale pale. Je, Happy akituma taarifa kwa mama yake na Alvin ya kwamba mama, Alvin yuko na mwanamke mwingine, nimemkuta naye nyumbani kwake hivi na hivi, itakuwaje? Na huyo mwanamke mwenyewe ndo Nasieku. Itakuwaje? Wakati mamake Alvin anajua kabisa ya kwamba Nasieku yuko shuleni. Alvin kaenda kumchukua shule kamrudisha tena nyumbani. Patachimbika, patawaka moto. Tuombee tu lisitokee fumanizi kwenye hii nyumba, lakini likitokea fumanizi ndo kwisha habari yake Alvin. Ewana, tukutane katika sehemu ya mwisho tupate kujua nini hasa kitakachoweza kuendelea kwa hii simulizi tamu ya Nasieku kutoka kwake Habiba mara moja. Mimi naitwa Ankojay wa Simulizi na hii ni Ankojay Simulizi. Asante kwa time yako, tukutane katika sehemu ya mwisho, sehemu ya tatu. Bye bye.